Watu hule naye ameingia hakijitakia.
Yeah. Yeah.
Huyo ndio wakati ameenda kuingia ana sign ile maangano, anaambiwa ndio huku uingie na tukufanyie hivi na hivi, tunataka utoe sacrifice fulani.
Yeah. Mhm. Yeah.
Wengine wanaweza itishwa mtoto wake wa kwanza, wengine wanaweza ambiwa mzazi wake, mambo kama hiyo.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini nilikuwa initiated na nikakunywa damu mara ya kwanza na ya pili.
Yes. Mm.
Kuna kitu ilitoka ndani mwangu na kuna ingine iliingia.
Oh.
Sasa kutoka hapo unaonanga tu ni kawaida, wakati umefika, hakuna chance.
Mm. Mm. Eh.
Wakati umefika sasa tukuue tumalizane na wewe.
Kwa sababu ulienda church.
Unajua wao waniambii kwa sababu nilienda church, wananiambia kwa sababu jana usiku umetuletea shida kubwa katika ufalme wetu, umetuletea shida kubwa, umeanza kuharibu vitu.
Mm.
Ufanye kitu moja, unipeleke nyumbani nikakufie huko,
Ish.
kwa sababu
Mm.
nimeona sasa wale wakati waliniambia wataniua, nimeona na kweli sasa wataniua.
Mm. Eh, walikuwa wamekuambia already.
Walikuwa wameniambia already.
Walikuwa wamekupea warning.
Walikuwa wamenipea warning.
Yeah.
Wameingia.
Eh.
After kuona wameingia, nikastuka.
Mm. Yeah.
Nikaangalia kwanza mlango. Nikaona bado umefungwa.
Oh, ile kifuli bado iko hapo.
Kivuli bado iko hapo.
Mhm.
Na kuna watu wanne wamesimama hapo mbele ya kitanda yangu.
Mm.
Nikacheka, nikauliza mmeingilia wapi? Wakaniambia hai, unadhani sisi tunafungiangwa?
Mm. Mhm.
Kwani iko nini?
Liwe liwalo.
Liwe liwalo, niombeeni.
Niombeeni. Yes.
Sasa nikapiga magoti, nikaongozwa maombi ya toba.
Mm. Mm.
Hey, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo nimekataa shetani, nimekataa shetani na kazi yake yote.
Mm.
Hey, wakati nilikuwa nasema na kazi yake yote, nilikuwa nasikia ni kama kuna kitu inatokea hapa nyuma ya kichwa ngu.
Mm. Ish.
Hey, nakataa shetani na kazi yake yote, na kazi yote, nasikia kitu hapa ni kama ngu.
Oh.
Hey, yaani kitu fulani kinatoka.
Mhm.
Hata hiyo maombi kuconfess, nikaanza kufanyiwa deliverance.
Mm. Yes.
Same night, hiyo usiku sasa tumeomba.
Yeah. Mhm.
Wamenipaka mafuta, wameniambia hakuna pepo itakuja ndani mwako, sasa wewe ni kiumbe kipya.
Yeah. Mm. Yes. Yes.
Wakaenda nyumbani.
Yes.
Same night usiku, wale wazee wangu wakakuja.
Mm. Eh. Ish.
Tulikuambia msikuje mambo ya ushirika, wakasimama na hawakuongea mambo mengi. Kutoka hapo wakapotea.
Mm.
After kupotea, hata kama mlango imefungwa, nikaanza kuinuliwa na mattress, nikigongeshwa, na niko peke yangu, napiga nduru peke yangu, peke yangu, narushwa na juu na mattress.
Mm. Mm. What? Na uko peke yako saa hizo kwa nyumba? What? Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have a guest who was here last time, and he shared how he used to turn to donkey, dog, cats wakati alikuwa kwa kingdom of darkness, akiserve the devil as agent of accidents on the roads. So ako hapa kumalizia part 2 yake. Let me tell you, part 2 ndio nzito sana. Maana kuna vitu hukusikia. Na maybe it is your first time unakuja kwa hii YouTube na umepatana this video. Please, kama huja watch part 1, kuna link nimepin kwenye comments. Click that link, go and watch part 1 before this one, then uta connect, utaelewa. So I believe the story will help you, and also you are going to learn so much from the story. So without wasting so much time, let's listen from our guest. Hello sir.
Thank you.
Ukoje pastor, uko mzima?
Niko salama, niko mzima.
Umerauka?
Asante sana.
We kwa masaa nimekuogopa. Yaani masaa, we ni mzungu. Hata umepita mzungu.
Mimi ni mzungu.
Ya, mi ni mzungu.
Uko mzima lakini?
Niko mzima.
Karibu tena.
Asante sana.
Nimefurahi venye umeweza kukuja mara ya pili kumalizia your story.
Mm, mm,
Maana kwa sababu ya time na story ilikuwa refu, tukaamua kucut short.
mm, mm, mm,
Tukasema acha tuweke part 1 na part 2. And I believe watu wanaenda kusoma mengi na kujifunza mengi kutokana na story yako.
mm, mm. Ni kweli.
So bila kupoteza wakati, nataka ujiintroduce kwa majina, wewe ni nani?
Mm, mm,
Kwa wale ambao hata wanakujua na wale ambao hawakujui.
mm.
Yes.
Majina yangu ni Apostle Solomon Mutiso.
Yeah.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yeah.
Ni mhubiri na kuwa Kangundo Road.
Yeah.
Mhubiri na kanisa la Christ Healing and Deliverance Ministry.
Okay.
Chokaa. Amen.
Karibu sana. Karibu sana. Bila kupoteza wakati nataka tu tuombe, alafu tuanze show yetu ya leo.
Mm, mm. Amen. Wachani tukaweze kuomba.
Mm.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Mm. Mm.
Tunapoanza Bwana, ukakuwa upande wetu. Yeyote atakaosikia hili neno, atakaosikia hii ushuhuda, Bwana ukawabadilishe.
Mm.
Wanaopitia kwenye changamoto, wengine wamefika mwisho, Bwana wakapate tumaini na ukaweze kuwafungua wagonjwa, ukawaponye na ukatende miujiza kwenye maisha yao.
Mm. Mm. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen and amen.
Amen.
So mtumishi, karibu.
Mm,
Tulikuwa tumeachia pale uliserve the devil for 3 years na vile ulisurvive the sacrifice ambao ulikuwa umetolewa na your family members.
mm, mm, mm,
So hebu sasa tuanze story.
mm. Ningetaka nguzie kidogo katika ile video ya kwanza, wakati nilipokuwa natumikia huko kwa shetani, nilisema nilitumika.
Yeah. Yeah.
Kabla kwanza sijasema mambo ya kutumika, mimi mwenyewe nilikuwa nimetolewa kafara.
Okay.
Kutolewa kafara ni mtu mwenye unaingia kama hujapanga, unaingizwa.
Okay. Mm.
Na mwenye aliniingiza aliniinitiate kupitia, kwanza alinialika, alafu tukaenda kwenye sherehe, baadaye nikapewa 1,000.
Mm-hmm. Okay. Kwa hii sherehe nini iliendelea?
Kwa hii sherehe tulikula vizuri, tukakula, tukakunywa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baadaye jioni nikapewa 1,000 ya transport.
Okay. Mm-hmm.
Sasa hiyo mambo ya kuingia huko, safari ya kuingia huko ilianza hapo.
Okay. Mm-hmm. Ambayo ulisema pia kwa part 1.
Ambayo pia nilisema kwenye part 1, na nikasema wakati niliweza kupewa hiyo pesa na nimetoka kwenye sherehe, ndio nilianza kuona mambo imekuwa tofauti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nikaanza kulala, nikaona nikiwa ndani ya bahari, nikaona ndani ya bahari huko tumeenda kukunywa damu, kuna wanyama wengine, nikakuwa initiated.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Lakini kwa sababu nilikuwa nimetolewa kafara, wakaniangalia, wakaona nyota yangu, wakaona wanaweza itumia, wakaona kuna watu wanaonanga ako na energy fulani ama nyota yake wanaweza itumia auwe wengine kabla, juu ukimuua peke yake hataleta faida kubwa sana, hata kama ametolewa kama kafara, lakini ukimtumia atafanya kazi kubwa.
Mm. Okay. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Lakini mtu ako like kafara inakuanga mtu ameitoa iwawe.
Mm.
Huyo mwenye aliitoa kulienda aje kwake? Kwa sababu kama alikutoa alienda akatafuta kafara ingine kwa sababu amekataliwa. Yes.
Mimi kitu ya kwanza mimi sijakataliwa, kwa sababu penye nilitolewa kafara walikubali.
Mm. Mm.
Niliambiwa mambo mawili, either nitumikie shetani niue wengine ama waniue.
Yes. Mm. Mm-hmm. Okay.
Sasa mimi mwenyewe nikakubali kutumikia kwanza shetani, nikakubali kazi yao ndio asiniue.
Oh. Okay.
Lakini ule mwenye ambaye maybe alinitoa yeye, kwa sababu huko pia naendelea na kazi ya shetani, yeye amefanya kazi yake.
Mm. Mm.
Na nikarudi nikasema kitu ingine niliona ni ya kwamba kwa shetani wanatakanga ule mtu ambaye ni first born, na mimi ndio first born katika mboma yetu.
Oh. Mm. Yes. Okay.
Ndiposa unapatanga first born wengi wamechanganyikiwa sana.
Mm.
Juu maandiko inasema lete uzao wa kwanza kwa Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Naye pia shetani anapenda sana uzao wa kwanza.
Okay.
Na unapata mtu akiwa first born na aswa akue hii lika ndogo, watoto ama mwanarika, hao ndio huwa wanahitajika sana, kwa sababu nyota yao ni kubwa Na then wako na miaka mingi ya kuishi.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Oh. Mhm.
Kuna mambo wamebakisha ya kufanya na akili zao zinafanya kazi vizuri.
Mhm. Mhm.
Shetani pia atakangi mtu hivi hivi.
Hivi hivi. Pia ni wa bei.
Anataka mtu ambaye akili yake inafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Sasa wakati nilipotolewa huko,
Mm.
mi nashukuru Mungu kwa sababu sio rahisi.
Mm. Yeah.
Juu watu wengi kama mtu amepeanwa kafara na hujaokoka, unapatanga tu we mwenyewe umekufa.
Yeah. Okay.
Hakuna otherwise.
Mhm.
Mimi nilitolewa bila kumjua Mungu, na ilikuwa mpango ya Mungu kwanza hiyo mambo ya kutumika kwa shetani, ndio baadaye nikuje kutumikia Mungu, ndio niweze kuelezea watu penye huko kuko na penye Mungu anaweza akafanya.
Mm. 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 Mhm. Tunasikianga mtu akitoboa siri ya huko huko kwa underworld ama kwa devil worshipper, huwa wanakufa.
Mm, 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 mm.
Mbona watu kama nyinyi mnatoa siri hamkufi? Nauliza tu.
Hiyo ni kweli.
Eh, eh,
Wakati uko huko, kitu ya kwanza unaambiangwa wakati utatoboa siri utakufa.
eh. Mhm.
Na pia sisi tulikuwa tunaamini hivyo.
Okay.
Sasa wakati niliweza kutoka huko kabisa, nikaingia katika uokofu, ndio sasa niliona ile maneno yao yenye walikuwa nasema, sio lazima ukufe, lakini ukiwa huko utakufa ukitoa siri.
Mm, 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 mhm, mhm, mm,
Maybe ukuwa umeingia kwa Mungu kabisa, Mungu akaweza kupigania, lakini uanze kutoa siri uko kwa shetani, haujaokoka, obvious watakumaliza.
mm, mhm, mm, mm. Okay.
Ile ingine ningetaka kusema, ule mtu ambaye maybe alinitoa, sitaki nisungumze sana kuhusu mambo yake, hata kwa sababu alikuwa wa familia.
Mm. Mhm.
Pia yeye mambo yake ikuenda mazuri sana, na unapatanga mambo yake ilifika mahali hata baadaye alikufa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ile ninaweza sema ni ya kwamba mtu hata kama kuna tofauti ya mwenye ameingia akiwa ametolewa kafara na kuna mwenye ameingia akiwa ye mwenyewe amejiingiza apate utajiri.
Mm. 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 Okay.
Ule mwenye ameingia akiwa ametolewa kafara, kazi yake tu anakuanga kukufa, ama maybe uchukuliwe utumike, lakini we hakuna chenye utapata.
Yes. Mhm. Ni kama slave. Unakuwa slave.
Utakuwa tu slave, utakuwa tu unang'ang'ana, hata kama maybe wewe ni mkulima unafanya kazi zako za ukulima, lakini baadaye unapata hakuna chenye unapata, lakini unamtumikia shetani kama hujatolewa kafara hiyo ya kuuliwa.
Mhm. Mhm. Lakini unamtumikia shetani. Mhm. Yes. Mhm.
Namba 2, hule naye ameingia hakijitakia, huyo ndio wakati ameenda kuingia ana sign ile maangano, anaambiwa ndio huku uingie na tukufanyie hivi na hivi, tunataka utoe sacrifice fulani.
Yeah. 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 Mhm. Yeah.
Wengine wanaweza itishwa mtoto wake wa kwanza, wengine wanaweza ambiwa mzazi wake, mambo kama hiyo.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini sana sana hawezi enda kwanza kuitisha mambo ya wazazi ukiwa na mtoto.
Mm. Mhm. Okay.
Ukiwa na mtoto wa kwanza kwanza, hiyo ndio inahitajika.
Okay.
Maybe watatafutia option kwa wale wengine, kama maybe huyo mtoto wako hauna.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Hao ndio wana demand sacrifice yenye unatoa.
Hao ndio wana demand, sio wewe unasema, wao ndio wana demand.
Yeah. Mm. Okay.
Na chochote ambao nimekuja kuona ni kitu moja, chochote ambao huwa wana demand kwa mtu, watu wengi huwa wanasema yes sir, hakunanga kukataa,
Mm. Yeah. Mhm. Tuache nifikirie nitakwambia.
ati wacha nifikirie hiyo mambo kama hiyo.
Mm. Mm.
Unapata wakati umeingia huko, wao pia wenyewe wakati umeconfess unataka kuingia, wameanza kuhijack your mind.
Okay.
Chochote chenye wanakuambia unapata, unakubaliana bila kufikiria, unaona tu ni rahisi.
Mhm. Yeah. Okay.
Yeah.
Mhm.
Baadaye ndio unaweza kupata kuna majuto, kuna consequences, mambo ambayo unapitia.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, kuna watu nasikianga wakisema kabla uendelee, niko na maswali mingi lakini lazima tuelewe hii kitu.
Mm, mm, mm,
Kuna watu nasikia wakisema hakunanga kitu kama Illuminati ama dark world.
mm, mm.
Is it true?
Hao watu ambao wanasema hivyo wanakosea, kwa sababu hata kulingana na Biblia kuna ufalme mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani.
Mm. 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 Okay. Mhm. Yes.
Na kama kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani, pia huku duniani Kuna hizo vitu, hizo maroho, kuna majini, kuna watu ambao wa Illuminati, wa devil worshiper, wanatumikia shetani, na pia kuna waganga na wachawi.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Hizo zote ziko.
Mhm. Okay.
Ile inakuanga tofauti ni ya kwamba hao watu ambao wameingia kwa devil worshiper ama huko kwa Illuminati, hao sio watu ambao ni kama wachawi.
Mm. Mm. Mhm.
Wachawi, mchawi ukiangalia wale ambao wanaenda kwa wachawi ama waganga ama wachawi wenyewe, wachawi wanavalianga manguo yenye imeraruka, wanavalia kiatu ya kala, wanakaa shida shida.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ile kiwango ya uchawi ya juu, ile pepo, mapepo inakuanga na nguvu mingi kidogo, ni hii ya upande wa baharini, ya devil worshiper.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Hiyo ni ufalme wake tofauti, na hiyo ndio inatawala katika ufalme wa giza.
Mhm. Okay.
Unapata iko na viwango, na unapata hata wakati mtu ameingia huko, ukiingia utaenda ukipata training, training, training.
Okay. Mm. Yeah.
Hizo viwango zinaenda, unapata penye umefanyiwa training, penye umeingiana na wao, ndio utaenda ukiingia kiwango, unaenda kiwango ingine.
Mm. Mhm. Rank.
Kama mi nilikuwa nimefika rangi ya 6
Eh.
sinaenda mpaka 9.
What? So ya sita ndio ile at least.
Hiyo pia sio ndogo, kwa sababu unapata ile kazi ambayo unafanya huko, yaani unasikia uko na mamlaka.
Okay. Mm. Okay.
Kama ni kuua mtu au struggle sana, kama ni kuangusha magari au struggle.
Okay. Mm.
Kwa hivyo huko pia kuna kuanga nini, mpaka unatoka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka unafika kulingana ile uwezo ambao uko nao.
Yes. Yeah. Mhm.
Yeah.
Nini inafanyanga paka upande rank? Lazima ufanye kitu gani ndio waone wewe umeiva kupanda rank? Nauliza tu because viewers wako like, okay, rank inapandishwa na nini?
Na hiyo ni swali mzuri, mzuri sana. Yeah. Okay, ile mtu anastahili kujua ni ya kwamba katika ufalme wa giza hiyo ni kama tuipeane mfano kama tu serikali kama hii yetu ya Kenya.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kuna minister of interior, minister of transport, education.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa pale kila mtu anapewa kazi kando.
Oh.
Kuna watu wamepewa tu kazi za kuua watu wakiwa kwenye manyumba.
Mhm.
Kuna wengine wamepewa kazi ya kutuma magonjwa. Kuna wengine wamepewa kazi ya kwenda kuataki kanisa.
Okay.
Kama kuna kanisa fulani imefunguliwa, anaenda hapo ndio amalize kanisa.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Wengine wamepewa kazi tu ya kufuatana na wachungaji, kuona penye watawamaliza, watoke katika upande wa kutumikia Mungu, warudi nyuma.
Okay. Okay. Wakuje. Mhm.
Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba utakapogonga mchungaji, wale kondoo zitatawanyika.
Mm. Mm.
Wakati mwingine unapatanga katika hata wenye wamepewa kazi ya kwenda kanisani, target yao wamepewa kwa hao wenye wanaongoza.
Yes. Yeah.
Ndiposa unastahili kuangalia sana ule ambaye anawaongoza, mnamuombea, ndiposa unapata kazi yake inakuwa rahisi, juu yeye ndio anawindwa na shetani.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Ranks, swali yako ulikuwa umeuliza, mtu ndio apewe ranks, anakuanga amefanya nini?
Mm. Mm. Yeah. Yes.
Sasa kwenye hizo kazi zenye mtu amepewa kando kando, kazi yako ukiifanya
Mm. Mm.
vizuri, perfection yao, wakiona umefanya kazi vizuri, ndivyo unaenda ukipandishwa polepole.
Mm. Mm. Okay.
Kama saisi, na kila mahali ile kazi kufanya vizuri ni kuua.
Mm. Mm. Okuwa.
Kuua.
Mhm.
Hata kama kuna mitego gani mtu anategewa, at long last ni penye huyo mtu mnaweza muua.
Mm. Mhm.
Ni penye ile kuua, tuseme wenye wana target kwa makanisa, hawataua kama wenye wako kwenye mabarabara.
Mm. Yeah.
Juu wanagonganisha magari, wanapata damu mingi zimemwangika, kiwango ya damu iko juu.
Mm.
Lakini wenye wana target kama wenye wanaongoza makanisa, wana target mtu mmoja kwanza, ule mwenye anaongoza hao wengine.
Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Ndio akimaliza huyo au wengine, unapata hiyo kanisa imefanya nini?
Mm.
Imeisha.
Yeah.
Lakini sana sana kwa kanisa vitu kama hiyo ikifanyika, wakitarget kule mwenye anasimamia, utapata wakifanya kazi yao itakuwa rahisi.
Mm. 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 Mhm.
Juu wakati ile kanisa iko pale wakiomba, kazi yao inakuwa ngumu.
Mhm. Yeah.
Umenielewa hapo?
Mm. Mm.
Kwa hivyo wale ambao wamefanya kazi, ukifanya kazi yako vizuri, ile target umepewa, umefikisha, ndio utakuwa unaenda ukiongezewa ranks.
Mm. Mm. Okay.
Kama wakati Naweza sema wakati mwingine huwa tulikuwa tunapewa target sana ni wakati wa Christmas.
Mm. Oh.
Mi nilikuwa nafanya kazi upande wa katika wakati nilikuwa huko kwa shetani, nilikuwa nafanya kazi upande wa kuangusha magari.
Mm. Okay.
Wakati wa Christmas utapatanga watu akili zao wanafikiria kusherekea.
Mm. Kupati. Mm.
Kusherekea.
Mm.
Sasa hapo ndio watu wanasafiri, hapo hakunanga watu wenye wanaomba.
Mm. Mm-mm.
Kila mtu anafikiria kwenda kula ingogo.
Sherehe. Sherehe.
Sherehe, sijui kuona nani, sijui kuona nani.
Mm. Eh. Mm.
Sasa wakati huo, hata saizi wewe ukiangalia vizuri, utaangalia msimu wakati wa Kristo wako na sherehe juu hakuna watu ambao wanaomba, wanazuia wale watu wasifanye kazi yao.
Eh. Mm. Mm.
Zile mambo zinafanyika ni mingi sana. Wakati wa Christmas tulikuwanga unapata tungepewa target ya lita 200. Lita 200 hiyo ni kama drum, na hizo sio lita za maji.
Mm.
Hizo ni lita za damu za watu, za binadamu, na hiyo ni weekly.
Binadamu.
Weekly mnapewa hiyo target, na tungeit unapata tumepitisha target yenye tumepewa.
Mhm. Oh. Mhm. Na hapo ndio sasa rank zinakujia.
Sasa hapo ndio ranks zinakujia kulingana penye umefanya kazi vizuri, baadaye unaongezewa rank, unaongezewa rank.
Mm. Na huko umesema ni kama government ya Kenya. Huko pia watu huwa wanang'ang'ana wapate ranks kama hapa. Kuuliza tu. Kwa sababu mtu anataka kujua.
Ile
Huku huwa tunang'ang'ana sana tupate promotion, nione mimi ni fulani. Huko pia mnang'ang'ania?
Mambo ya ranks huko
Eh. Ama kupandishwa cheo, uende level ingine.
hiyo ni swali mzuri sana, lakini cheo ya huko hata kama ni kama government ya Kenya, nilirudi nikasema
Eh. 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 Mm.
kuna wakati mmoja, wakati tuliingia hivyo tukutrainiwa, na after mnatrainiwa mnakaa bila kukula, baadaye mnakunywa damu za watu.
Eh. Mm. Eh.
Tulikuwa tunaambiwa na ule mwenye atakuwa nyinyi mkubwa wenu, ule mwenye atakuwa mkubwa wenu
Eh. Mm. Mm.
atachinjiwa hapa akufe kabisa, mkunywe nyinyi damu yake, yeye aoperate spiritual.
Mm. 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 We, unachinjwa hapo.
Unakatwa hapo kichwa wa nini, hao wenzako wanakunywa damu yako,
Eh. What?
wakubwa wanakula mpaka hizo nyama, lakini yeye ataoperate spiritual peke yake.
Body imeenda.
Umenielewa hapo? Mbondi sasa asahau. Sasa wewe na uko huko utang'ang'ania ukuwe mkubwa.
Ah, siwezi. Hiyo hata wacha ikae.
Eh?
Eh.
Utang'ang'ania ukuwe mkubwa.
Hapana.
Sasa kulingana penye hapo mtakuwa mnaendelea na ushirika wenu, penye mna nini, mnashiriki mambo ya damu.
Mm. Eh. Yes.
Hata ule mwenye atawakuja kuchagua mwenye kuwa mkubwa, sio mtu atajitoa aseme mimi niko tayari nikufe.
Mm. Mm.
Kuna wakati mmoja niliona mmoja mkubwa wetu tukiiwa tunaendelea hivyo, ile mambo ya kutrainiwa, kuomba, tukiinua mikono juu, kuitana masa, tunakunywa damu.
Mm. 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 Mm.
Baadaye kulisimamishwa pusi hapo katikati yetu.
Mm.
Unajua tumekaa hivi sako, pusi ika-appoint mtu mmoja juu ndio imejua ule mtu amezama kabisa, ameingia ndani kabisa.
Eh. Wa. Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Saizi mwalimu anaweza kuja wafundishe kitu, lakini upate kuna ule ameelewa kabisa,
Eh. Mm. Wale genius.
wale genius.
Mm.
Lakini pale sio mambo ya genius sana hiyo, pia ni mambo ya ushetani, kwa sababu ile roho ambayo iko ndani ya paka iko na uwezo wa kujua huyu ameingia sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kama saizi mtu ametoka kwenye familia ya mambo ya kiuchawi, mambo kama hizo, alafu maybe ni kesi amestukia ameingia kwenye devil worshiper.
Mm. Mm.
Yeye na kuna mwingine na yeye baba yake alikuwa maybe pastor.
Yeah.
Ni nani unaona anaweza fanya mkubwa mwingine? Roho yake itakuwa imezama sana.
Unaweza pata pia huu wa pastor pia imezama kwa Ukristo, so
Huyo hata kama ameikuwa ameingizwa, utapata ana ile mizinzi sana.
mm.
Lakini ule mwenye ameingia kutoka kwa familia imekuwa katika mambo ya uchawi uchawi, ako na mizizi ya uchawi pale, akiwa ameingia huko kwa shetani, utapata amezama sana.
Mm. Mm.
Hata kupewa cheo asimamia wengine ni rahisi.
Kuna mtu maybe anajiuliza, ndio mtu uende kule, unaweza jipeleka peke yako
Uende
bila kukua, bila yani uende tu bila kualikwa ama bila kuvutwa na kitu yote.
kujitakia, ile iko ni kitu moja.
Eh. Mm.
Saisi mtu anaweza jipeleka peke yake.
Oh, okay.
Hata kuna zingine ziko kwenye simu, unapata we mwenyewe unaweza ingia hivi kwenye simu ufinye hizo nini zao, usitukie umejiingiza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Kwanza ni vizuri sana. Kuna vijana wengi sana saisi, youth, mtu vijana wamefika mahali wamekosa pesa, na kwa sababu wamesoma na wako kwenye simu.
Yeah. Yes. Mm.
Wetu wengi ambao saizi ni wanalika 70 to 80% wameingia katika Illuminati, wameingia kupitia simu.
Mm. Mm. Wow.
Juu simu utaingia tu hata ukiwa darasani, utaienda kwa hiyo nini penji yao, wakwambia fanya hivi, uanze ufuatilie ufuatilie ufuatilie.
Oh. Page. Mm. Mm. Yes.
Kwa sababu mi mwenyewe wale ambao, kuna watu ambao nimeombea wakitoka huko, wale wengi ambao nimeombea
Mm-hmm. Yes. Mm.
hawakutolewa kafara kama mimi.
Yeah.
Wengine mtu alikuwa na shida ya pesa, akafika mahali anasema hata kama shetani anapeananga pesa, nataka hiyo pesa nikulange kuku na chipo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then ile tu kutafuta penji yao, akastukia ameingia completely.
Mm. Hizo page ni za ukweli zenye ziko kwa hizo mtandao,
Ni za ukweli,
lakini kuna zingine nasikianga za uongo.
ni za ukweli.
Mm.
Wacha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Saisi mtu ambaye kukiwa na penji tuseme ya kanisa ama penji yoyote katika mitandao, watu wanaweza kuchukua penji ingine kama hiyo ya kanisa waweke, wandanganye watu, lakini sio rahisi watu wandanganye na penji ambao ni za Illuminati, juu wale wenyewe watakukamata, wao ndio watakushughulikia.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ni kama kwenda kukonjoa polisi.
Eh.
Sa kanisa watu wanadanganya, wanasema hii sijui penji ni ya pastor so and so and so, but utapata penji yenye utapata ati penji mingi, utapata mtu amedanganya hii ni penji ya Illuminati.
Eh. Eh. Mm.
Juu we mwenyewe ukiweka hivi tu, juu lazima ukiweka ujue kitu ya kwanza wewe mwenyewe hujaokoka, kwa sababu chenye utafanya wao wenyewe ndio watakukujia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huwezi weka kama hujaingia huko.
Okay, before sasa tuendelee sasa, hapo hivyo mbele ni kuacha tuendelee na story. Wewe wakati ulikuwa unakunywa hizi damu ulikuwa na feel aje? Nauliza tu. Nauliza tu.
Leo nimeona kama mwanadamu ama unajua ile ukua ni kitu moja.
Hii kwa sababu ulisema ndio uende huko lazima ulale. Ndio uende. Ulikuwa na feel aje hiyo damu?
Ndio uende wakati ndio sasa uende kukunywa damu.
Eh.
Usisahau hapa tuko na miili mbili, uko na mwili mbili, physical body na kuna ile shadow body ambayo inaenda huko.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Na nilisema kwa ile video ingine ya kwamba wakati mwingine hata ungeenda mchana,
Eh. Oh.
unapata hata kama unafanya kazi, wale wenye ambao wamekupea kazi hawajajua kama umelala, na hata kama umelala hapo kwa kazi, na kama in case wamejua umelala, juu wakati mwingine utalala karibu kila siku, wao wenyewe ndio wanasema ule mtu asikaribie pale amuamushe, wacha apumzike, inaonekana amechoka sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Amefanya kazi sana. Eh.
Sasa wakati umelala hivyo ndio unaenda katika hizo kazi ama umeenda katika hiyo shirika, uko under the sea.
Mm. Mm.
Sasa huko mkienda after mkikutana, lazima baadaye mkiachana mnakunywa damu za watu, na unapata kila mtu huko alikuwa na kikombe yake na sahani na kijiko, umenielewa eh?
Eh. Eh. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Eh. Mm-hmm.
Sasa wakati mwingi, wakati umeenda huko umekunywa, wakati ukikunywa kiroho,
Mm. Mm. Eh.
ukikunywa, si umeenda sasa unakunywa, hausikiangi chochote juu Nilisema katika video ya kwanza, wakati nilikuwa initiated na nikakunywa damu mara ya kwanza na ya pili, kuna kitu ilitoka ndani mwangu na kuna ingine iliingia.
Eh. Oh. Yes. Oh.
Sasa kutoka hapo unaonanga tu ni kawaida, wewe huoni chochote, hata kama umeamuka okay, umeenda umekunywa kiroho na baadaye umeamuka mahali ulikuwa umelala, sasa physical unajielewa, umekunywa, dhimira ile yako, conscious yako inakuanga imekufa.
Yes. Nini umesema kuna yenye inaingia na ingine inatoka. Nini inatokanga na nini inaingia?
Ile hiyo ni swali mzuri sana.
Mchungaji.
Ile ambayo huwa inatoka na ingine inaingia ni kitu ambayo inaitwa hutu.
Yes. Mhm.
Unaona hutu, kuna wakati mwingine mtu akiwa na utu, ukifanya mambo fulani unasikianga yenyewe utu, hiyo huruma, hiyo ya kufanya hii mambo, mtu fulani unamhurumia.
Huruma yani. Yes.
Sasa hiyo utu ndio huwa inatoka, na yenye inaingianga ni roho ingine ambayo haina utu,
Oh. Ile chafu sasa.
ile chafu. Sasa ile chafu unashindwa hata maybe ajali zimegongana, wewe tu una smile tu.
Mhm.
Ni kama wale watu wenye wanachekanga kwa mazishi.
Oh.
Ushaona watu wengine
Unashangaa.
wanalia na wengine wanacheka, na saa hizo maybe wakicheka wanakunywa soda.
Unashindwa huyu amekufa. Na nyinyi mnacheka. Kwani mnafurahia?
Sasa mambo kama hizo.
Mhm.
Sasa hiyo kutoka ile utu ndio inatokanga na kunaingia kitu ingine ambao sio ya kimwanadamu.
Mhm. Mbaya sasa. Oh.
Unapata sio mwanadamu wa kawaida.
Ya mwisho ndio tuendelee. Ulisema eti wewe uliingia na ukakuwa hustler. But kawaida sisi tukiona mitandaoni watu wakiingia kule wanakuwa matajiri, magari, manyumba. Kuna uwezekano wewe hukuingia Illuminati real?
Hapana,
Nauliza tu. Mm. Mm.
mimi penye nilikuwa huko ndani na bado nilikuwa hasara ni kwa sababu mwenye aliniingiza na haikuwa uamuzi wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sikuketi chini tukaangiri, nikajiamulia wacha niende niingie.
Mkaagiri.
Na conscience yangu kutoka kitambo pia sijawahi pata mawazo ya kutaka kuingia huko.
Mhm.
Mi nilikuwa tu nimetolewa kama kafara.
Yes.
Kwa hivyo ule mtu ambaye ametolewa kama kafara amestukia ameingia namna hiyo, wewe usi expect kupewa chochote.
Mm. Oh.
Wewe utaasu tu kawaida, lakini ile ingine kwa sababu pale huko, kwa sababu hautaki kukufa.
Mm. Mm. Mm.
Hautaki kukufa, ndio maana utafanya hiyo kazi ya shetani. Umewekwa nira ya shetani.
Yeah.
Amekwambia fanya hivi, kama sio hivi tutamalizana na wewe.
Mm.
Yeah.
Wow.
Hiyo ndio maana sikupata chochote.
I hope maswali yangu watazamaji wameelewa. Nilikuwa nataka tu, kwa sababu kuna mtu ako like, mi najua kuna kuanga hivi, najua kuna kuanga hivi, so at least mtu akaweza kuelewa hizi vitu zinaendanga aje. Now, uliserve for 3 years, tuendelee.
Niliserve kwa miaka 3 na nusu.
Eh. Eh.
Niliserve kwa miaka 3 na nusu, nilikuwa nimeingia nikiwa huko 15 mwezi wa 6 hapo 16 years, yeah?
Mm, mm.
Nikatoka nikiwa na 19 na hapo na miezi.
Okay. Mhm.
Yeah.
Mhm. So tuambie venye kuliendelea kutoka hapo.
Sasa baada ya kukaa huko nikatumikia shetani.
Mm. Mhm.
Sasa ilifika mahali nikawa sijawahi pia nikiwa huko sijawahi fikiria siku moja kutoka, kwa sababu napatanga unakuanga chochote chenye unafikiria wanakumonita.
Mm. Okay. Mm. Oh.
Na ushaona ukifikiria chochote wanakumonita.
Mm.
Kuna na chochote ambacho unafikiria unapatanga kuna vitu zingine ambazo unafikiria sio wewe unataka usifikirie, wao ndio wanakuletea hizo vitu usifikirie.
Mm. Eh. Eh. Okay. Mhm.
Umenielewa hapo?
Yeah.
Chochote chenye unafikiria unapata wana control even your thoughts.
Mm. Mm. Okay.
Chenye unafikiria, chenye unafanya, mambo kama hizo.
Mm. Mm.
So ungekaa hivi upate usikie mtu anakupea advice mambo ya Mungu kidogo, alafu baadaye ukijaribu kufikiria peke yako atajua kuna mtu umepatana na yeye na amekwambia hivi na hivi.
Mm. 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 Ni nini wanakuwekanga juu ya kumonitor?
Watakuona. Number one chenye watu wanawekwa ni kitu moja.
Mm.
Although mi sikuwekwa hiyo.
Mm.
Kuna watu wakiwa wameingia katika devil worshiper wanawekangwa pin.
Yeah. Mhm.
Wanawekangwa pin.
Mm.
Mi hiyo nimejulia wakati nilijua, nilikuwa nimeingia huko, kuna wenzangu walikuwa wamewekwa pin.
Mm. Mhm.
Hiyo nimejulia kwa wenzangu wenye walikuwa wamewekwa pin.
Mhm.
Na pia kuna watu ambao wakati Mungu alinitoa huko nimewaombea, wamekuwa na pin kwa mgongo.
Mm. Mhm. Oh.
Unapata huyo mtu ukimuombea, kuna mahali alikuwa amepasuliwa kwa nyama, akawekwa kambaton, lazima aende kwa daktari.
Mm. Mm.
After ukimuombea na umeomba hiyo kitu imeisha nguvu, akatwe tena na hiyo kakitu itolewe.
Mm. So sio kitu ya mchezo hivyo. Wewe umeiona hiyo pin?
Sio kitu ya mchezo. Mi nishaiona.
Oh, inakaaje?
Inakaa tu ka silver, ka button kandogo tu kama kakifungo.
Mhm. Oh, kama haka tu.
Kama ako hata sana sana inakuwa hiyo size.
Oh. Okay.
Inakuwa hiyo size ka silver.
Okay.
Ako ndio unapata watu wengine wamekatwa kwa mgongo, wamenini.
Yeah. Mhm.
But kuna wengine unapata hata kama hujaninio mambo ya pin kupitia ile covenant ya kukunywa damu.
Yeah. Yes.
Hizo damu kuna penye huwa zinakuja zina clot zinaganda katika mwili wako.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa unapata wanaitumia kama kukumonita.
Okay.
Sijui penye huwa wanaitumia, but unapatanga huyo mtu katika mwili wake kuna mahali utakuwa unasikianga kuna kitu imewekwa, but ni zile damu na kunywanga ambayo imeclot imeganda mahali fulani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo ndio unapatanga mahali wanaenda wanakumonita chenye unafanya, chenye unaongea, unapata we ni wao.
Okay. Mm. Mm.
Hauwezi ukaingia ati ndani ya msitu, wanakuona kabisa. Na ile ingine nilikuambia kwamba mtu akiwa ameingia kwa devil worshiper,
Mm. Yeah.
wengi wao wako na uwezo pia, wakiwa na mwili usiku unapata wanaona kama mchana,
Mm. Yeah. Mm. Mm. Hiyo ulisema.
na mchana tu wanaona, unapata kwao hawana mchana ama usiku.
Mm. Mhm.
Wakati unaona watu wakisema tunafunga macho nasikia usingizi naenda kulala, wewe unafungua macho hivi unaona kama mchana, hata kama hakuna stima.
Mm. Mhm.
Unaona hiyo mambo sasa.
Unaona hadi kwa giza.
Unaona sasa hadi kwa giza.
Mm.
Unapata sasa uko na hizo vitu ambazo unapata kuna vitu ziliingia ndani mwako zenye ambao zilitoa ile utu, mambo zingine unaona ambao sio kawaida.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na wewe ulikuwa kwa rangi ya sita, na rangi ya sita ulikuwa umewatumikia sana. Nini ilifanya wasikuweke hiyo kitu?
Hiyo ya mambo ya pin.
Eh.
Unajua pale ile inakuwa ni kitu moja.
Mm. Mm.
Chochote ambacho unafanyiwa ni wao wanasema, wanaamua.
Eh. Amua. Mhm.
Unaweza pata mtu fulani mwenzako amewekwa na wewe utauliza sababu ya aina hii.
Mm. Eh. Mm. Yes.
Na ile ingine, hata mkipewa assignment huko kwa shetani kufanya kazi, hakunanga maswali.
Mhm.
Kwa sababu wale watu unapatanga, ushaona ukijua huyu ni mkubwa wako, anaongopesha sana, unamuongopa.
Eh. Eh.
Hakunanga maswali. Hata wakati mtu anaambiwa atoe sacrifice, utatoa mama yako nasemanga yes sir.
Mm.
Utapeana mtoto wako yes sir.
Mhm.
Hakunanga maswali, nitaona ama kwa nini hii, ama nikifanya hii.
Yeah. Mhm. Mm.
Kuna kitu saizi unaweza ambiwa enda ufanye, useme hata wacha kukataa, utake kujua zaidi, nikifanya hiyo
Mm. Na nikatae. Eh. Madhara yake ni nini?
madhara yake ni nini?
Eh.
Kwa sababu ile mambo yao inakuanga ya kuleta madhara. Hakunanga kuambiwa ya kwamba ati uulize ya kwamba nikifanya hivi italeta madhara gani?
Mhm.
Hakunanga hiyo.
Unafanya vile wamesema.
Hivyo wewe penye wamesema mambo ya madhara ama result yenye itatokea waachie.
Waachie wenyewe. Mhm.
Hata kuna zingine utafanya bila kujua italeta result gani.
Mm. Okay.
Wao bora wamesema fanya kitu fulani.
Mm. Mhm.
We mwenyewe utaona result ikitokea,
Mm. Mhm.
kumbe ilikuwa ilete hii.
Yeah. Mhm.
We mbora kazi yako ni kufanya mambo ya result, madhara nini wa baadaye, na hiyo waachie.
Mm. Baadaye. Eh, hiyo kuhusu
Hiyo ikuhusu.
we.
Hiyo ikuhusu.
Yes.
Sasa ashukuru Mungu kwa ajili ya neema zake, kwa sababu kutoka sio rahisi.
Yeah. Yeah.
Ndiposa nilikaa kwa hiyo miaka yote sijawahi fikiria kutoka, na hakuna watu wa kwetu ningeshare na wao, singeshare na baba yangu, singeshare na mama yangu.
Mm. Mhm. Yeah.
Hiyo ni mambo ya kisiri.
Mhm.
Kama kuna mahali kuna kuanga na kisiri sana, ni katika upande wa wale ambao watu wameingia kwa shetani.
Yeah. Aha.
Sio kama wengine waganga waganga, ama unaenda kwa mganga unasema alikufanyia nini.
Mm. Yeah. Mhm.
Hapana, hiyo hata haina kisiri.
Yeah. Mm.
Huko ukiingia ukiambiwa usiwahi sema, ama hata kama maybe saizo wewe mwenyewe, hata kama ni baba yako, mtu yeyote usimwambie, hauwezi ukasema.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Njuoni unaambiangwa wakati utasema na wewe ndio tutakumalizia.
Mm. Mhm.
So hiyo yuko kisiri sana.
Mm. Mhm.
Sio kama hata penye watu wanakutananga ama wanasiasa wanafanya ndili fulani, baadaye huyu anaenda akiroboka.
Nasema wachana yule.
Wachana na hiyo.
Unajua aliniambia hivi. Eh.
Huku hakuna hiyo.
Yeah.
Kwa sababu naonanga wakati maybe utaenda uroboke uanze kusema, utakuwa una risk life yako.
Eh. Mm.
Ile siku tu maybe utasema hivyo, hiyo siku ndio atakuwa anataka kukumaliza.
Mm. Okay.
Sasa hiyo ndio maana unajiwekea hiyo mambo ya siri.
Na siri gani yenye watu hawajaijua, hata wale wenye wameingia huko, wenye wanajua watu wa rangi kaa sita ndio wanajua kaa wewe ndio wanajua ni gani?
Siri yenye watu hawajajua, hata wenye wameingia huko.
Mm. Yenye wameingia huko na hao wadogo wadogo, lakini wewe rangi ya sita unajua ni gani?
Ile yenye naweza sema yenye watu hawajajua, kitu ya kwanza kutalingana ile upande ambao maybe umepewa ufanye kazi.
Yeah. Mhm.
Kama wewe mwenyewe umepewa ufanye kazi ya kuangusha, kama mimi penye nilikuwa naangusha magari,
Mm.
wale watu ambao wengine wamepewa kazi tofauti za kwenda kumaliza makanisa hawatajua upande huo sana.
Mm. Mhm. Yeah.
Na ile ingine, watu wenye wajuangi, kitu ya kwanza, hata wale watu saizi wenye wako huko, wakisikia mtu akisema nilikuwa huko na nikatoka, wao wenyewe wanaonanga huyo mtu anadanganya,
Mm. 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 Mhm.
kwa sababu wanaonanga huyo mtu hawezi akatoka, kwa sababu sisi ndio huwa tunaua watu, na mtu kuua mtu tunachukua hata 30 second kumuua.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hivyo utafikiriaje utoke na usurvive?
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ni kitu huwa inawasumbua sana, wanaona sio rahisi kuwezekana.
Okay. Yeah.
Juu kitu ya kwanza tuseme kama saizi kuna zile nguvu ambao umezoea kuzitumia huko saa kwa shetani.
Mm. Mm. Yes.
Ukitaka wakati mwingine unabadilika, unaona umekuwa mnyama, unaona unafanya sign.
Mm. Mm. Yeah.
Kama tulikuwa tunashikanisha vidole hivi, unapata magari imeanguka.
Yeah.
Kama mtu amekuja huku ni driver anaendesha lori, unachukua mawazo yake, anaona maybe ako na mwanamke, huyu mwingine anaona ako kwa klabu, magari inagongana.
Yeah. Mm. Mhm. Yes.
Sasa unaona hizo vitu ambao unafanya zinafanya kazi.
Yeah. Mm.
Sasa hautakuja uanze kuelezewa nguvu zingine, uambiwe ati kuna Mungu, na kwanza hujaona nguvu za Mungu, umeona nguvu za shetani.
Mm. Yeah. Mm.
Uamini kama Mungu ako na nguvu kuliko shetani.
Mhm.
Sasa wale wanaonanga bado hiyo shetani wao wako na nguvu, ndio wanaona wakitoka watakufa.
Mm. Mhm.
Lakini wakati utakuja uzame ndani ya Mungu, ama upatane na mtu ambaye maybe amesaidiwa na Mungu.
Yeah. Yeah.
Juu katika ile mambo ya Mungu kuna tunafanyanga kazi na gift. Kuna unaweza pata tu kuna ule mtumishi wa Mungu gift yake sio ya kuombea watu, lakini anahubiri.
Yes. Yes.
Counseling anafanya vizuri, lakini hawezi akatoa pepo hata moja.
Yeah. Okay.
Lakini yeye ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Sasa hapo kama maybe kuna wengine ulienda ukawanaza watumishi wa Mungu vitu kama hiyo, hiyo ndio inafanyanga watu wanakuwa na doubt ya kutotaka kutoka huko.
Yeah. Okay. Mm.
Wanaona sasa mi mwenyewe nikitoka huku kwetu kuna nguvu, wale wataniambiaje hizi nguvu ya sita ningeuka waniue?
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Hiyo ndio unapatanga watu wengi sana hawajaweza kujua hiyo siri kama mtu anaweza akatoka.
Mhm. Okay. Mm. Yaani kumaanisha bado shetani huwa anajichocha tu ako na nguvu.
Si anajichocha kabisa. Na we mwenyewe mkiwa huko ndani mnasiona.
Eh.
Mnaona zinafanya kazi. Sasa unapata hiyo mambo, mawazo yenu iko blackmailed, hakuna chochote unaweza ona.
Yeah.
Unaambiwa sasa.
Yeah.
Ujue kila wakati umekuwa shetani ameinvest ndani mwako. Mafunzo ameinvest ndani mwako, vitu zingine za huko penye mnafanya, unapata we mwenyewe umebadilika kabisa. Sio rahisi kukuja kuamini.
Okay.
Ndiposa unapatanga kuna watu wengine ambao mtu akimaliza kuingia huko, unapata huyo mtu anakaa hivi anasema, ai ai, mimi mwenyewe nimekubali tu nikufe. Nimekubali tu nikufe, kuliwe liwalo. Mambo kama hiyo, anaona hakuna mahali anaweza akasaidika.
Yeah.
Kuna wengine nao unapata mtu alikuwa na mali. Kuna wengine wanakuanga unapata, unaona kama saizi ukijiingiza, tuseme mtu ameenda ule mwenye amejiingiza.
Yeah.
Ukijiingiza hata kama utapewa mali, haupeangwi miaka yote ati ukae huko kwa shetani. Utapewa, kuna wengine una sign.
Yeah.
Una sign miaka yenye unataka kuishi
Yes.
ukitumikia shetani. After ukisign ile miaka yenye utakaa, ndio baadaye utakufa mpaka kimwili.
Bas, hapo ndio niko na swali. Hii mali umepewa, si ndio? Niko huko. Wakati nakufa, hii mali inaendanga wapi? Mtumishi.
Hapo mimi ile ambao naweza jua, kwa sababu najua ukiwa huko unajuanga kuna wenzenu so and so aliingia kwa sababu ya mali, na mnawaona mpaka physical. Hata penye saizi penye mi niko mchungaji, kuna watu ambao najua waliingia, na kuna watu najuanga ule ako ndani, na hii gari anaendesha ni kwa sababu ako ndani, na baadaye unakuja unaona ile matokeo imetokea, kama amekufa ama maybe ametoka huko.
Okay.
Ile unakuanga ni kitu moja. Hata last week kuna wengine nilikuwa naombea, unapata baba yao alikuwa ameingia, alafu baadaye akawaachia mali, alafu huyo mama na mtoto wake kuna chenye walikuwa ananielezea. Sasa huyu mtu unapatanga kabla hata hajakuja kukufa, ameonyesha watoto wake ma accounts ya pesa.
Okay.
Shetani hata kwambia ukiingia huku wakati utatoka mali yako itaisha. Hiyo hawakuambiangi. Wanakuambianga ukiingia huku ukitaka kutoka tutakuua. Hiyo tu ndio ile threat kubwa. Wanafanya nini?
Wanaambianga mtu.
Wanaambianga mtu.
Yes.
Mambo ya mali hawakuambiangi. Ati mimbi mali wataisha nini? Hapana. Kama wanakutisha na uhai, uhai wa mtu na mali nini kwanza kubwa?
Uhai bwana.
Ni uhai. Mali kwanza hiyo kutuweke kando kidogo baadaye.
Baadaye.
Hiyo hata lakini mambo ya mali hauambiangwi. Threat yenye inakuanga ni wakati utataka kutoka utauawa, tutakuua.
Tutakuua. Mbona wakuue tena?
Kwa sababu kuna siri zao.
Oh.
Kwa sababu kuna siri zao. Hiyo ndio maana unajua siri. Siri hata ukiangalia siri, mtu akiwa na siri fulani hata za serikali nini ama nini, siri ni kitu ambao nzito sana.
Nzito.
Sana sana watu wanaambianga watauawa kwa sababu wako na siri.
Yeah.
Siri ndio kila kitu.
Yeah.
Hata kwa government, upande wa mapolisi, maaskari, jeshi iko na siri zao.
Yeah. Kweli.
Na hakuna mtu yeyote angetaka atoe.
Yeah.
Ndiposa utakuwa threat. Mambo ya mali wauambiangu kama itaisha.
Yeah.
Lakini ile inakuanga wakati wowote ukitoka, hauwezi kuwa unatoka useme nimetoka na hujaingia upande wa Mungu.
Okay.
Huwezi sema tu ati mimi nimetoka na sijaokoka.
Yeah.
Mtu yeyote mwenye atatoka ni either ametoka na ameokoka.
Okay.
Akuye sasa Mungu, madhabahu ya Mungu ndiyo itamtetea. Lakini hautasema umetoka ati na uko hivyo tu, ati uendi kanisa na uko kwa shetani, uko huko tu.
Huko huko tu.
Ati nimetoka, sijui nimetoka nafikiria ile kanisa yenye naweza join ama niamue chenye
Ama niamue chenye nitafanya.
Ama niamue chenye nitafanya.
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
Ati ufikiria ati ninafikiria kutoka nifanye chenye nitafanya, niamue chenye nitafanya, watakuua.
Eh. Eh.
Na utasikwa na hiyo mambo yako itafanya nini?
Mhm. Imeisha.
Itaisha.
Yeah.
So wakati wote mtu akitoka lazima akuwe ameokoka.
Mm. Yeah.
Ama namba 2, wewe mwenyewe mtu alikuwa ameingia na akakuwa na mali, na in case akakufa.
Mm. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Na akakufa akawa maybe hiyo mali watoto walikuwa wanajua baba yao ni tajiri.
Yeah.
Na maybe alikuwa amewaandikia account number, amewaandikia account number, hizi ndio account number, kwa banki kuna hii pesa, magari niko na hii mali yake.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Chenye huwa inaenda ndio hii.
Mhm.
Kwa wale maybe mtu wao alikufa na wakaona ameachiwa mali.
Mm. Yes.
Kitu ya kwanza,
Mm.
utakapoenda kwa zile bank senye uko na account number, sa mwenye alikuwa ameenda ameingia kwa devil worshiper na amekufa, utakapoenda kwa hizo account, utaenda kwa hiyo bank upeane jina, upeane ID number, utaambiwa huyo mtu hana account hapa.
Mm. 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 Eh, aje sasa. Hiyo inashtua aje.
Utaambiwa hiyo account number hatujawahi iona hapa.
Wa.
Na maybe ye mwenyewe alikuwa amewaandikia kuna pesa hii.
Mm. Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Jambo la pili, kama maybe ulikuwa na gari umepewa kutoka huko,
Mm. Mm.
vitu mbili zinaweza happen.
Mm.
Either hiyo gari ustukie hiyo mali imewaka moto.
Mhm.
Kuna mama moja najua, sitaki kumtaja kwa sababu pia ako karibu na mimi saizi.
Mm. Mhm.
Mzee wake alikuwa ameingia na walikuwa na duka kubwa sana, wameweka pesa mingi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile wakati alikuwa anasema naokoka siku ya leo, Bwana Yesu, Bwana Yesu, duka yake ikawaka moto ikachomeka yote
Wa, wa. What?
dakika hiyo. Kuna mwingine najua alikuja kwa ofisi kuniona, na wakati nilimuombea wokovu na tukaanza process ya deliverance, aliona akiwa kwa compound tu ya nyumba yake, akiwa tu kwa compound, huwa aliniambia aliona watu walikuja wakachukua gari wakafanya nini, wakaenda nayo Mercedes Benz, watu wenye hawajui, wakajifungulia gate.
Mm. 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 Yes. Mm. Yeah. Mm. Eh. Wenyewe.
Wenyewe, hebu niambie kama ni wewe utakimbia.
Eh. Hata siwezi mama. Na umefunga.
Wakajifungulia gate.
Eh.
Ai.
What?
Siwa, kwani kufunga ni nini ama ni kifuli ni nini? Siungoje hapo nitakuelezea.
Eh.
Wakati nilikuwa natoka, nilikuanga napatwa kwa nyumba.
Eh.
Nimejifungia na nagongwa na wanatoka.
Eh.
Wacha hapo tu tutafika.
Sawa.
Wakakuja wakajifungulia gate.
Eh.
Wakachukua hiyo gari, wakaenda nayo.
Yeah.
So ile iko ni kitu moja ambao nataka kusema.
Mm. Mm.
Maandiko inasema John 10:10, shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Kweli.
Mtu akiingia huko akisema ati niko na hii, niko na hii, niko na hii,
Mm.
hakuna hiyo mali haiwezi kukusaidia. Wakati utatoka huwa zinaisha kabisa.
Yeah. Mhm.
Huwa zinaisha kabisa.
Mhm.
Sijawahi ona mtu mwenye ambaye ametoka huko ukapata maybe anasema hii ndio nilibakishiwa.
Mm. Okay.
Hata kama maybe ulikuwa na ploti mahali na umenunua na uko na title, after ukitoka hivyo kutatokezea mtu mwingine ako na title ya hiyo plot, na mkianza mambo ya kesi juu tayari umetoka, wewe obvious utashindwa.
Mm. Yeah. Eh. Eh. Mm. Yes. Wow. Uh-huh.
Kwa hivyo inakuanga hivyo, unapata hata kama mtu aliingia akiwa na mali, wakati utakutoka lazima hiyo itaisha.
Yeah. Aha.
Na ukumbuke ya kwamba chochote ambacho mtu amepata kupitia njia ya Mungu kinadumishwa na njia ya Mungu.
Mm. Mm. Kweli.
Chochote mtu amepata kupitia njia ambao ni ya hiyo mambo ya ushetani, mambo kama hiyo, utapata wakati utatoka huko bado hakitandumu.
Mm. Yeah.
Na pia Mungu akikubariki, baraka zako zikiwa zimetoka kwa Mungu, unastahili kudumisha katika njia za Mungu.
Eh. Za Mungu.
Unajua kama saizi Kuna watu nastukianga mtu hata bado hata hajaingia kwa devil worshiper, ametaka kazi na ameenda kwa mganga.
Yeah.
Unajua akienda hiyo kwa mganga apate kazi huko, kwanza sio kwa devil worshiper, ni kwa mganga tu, utengenezwe nyota yako aifanye tu ing'ae kidogo.
Yeah. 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 Ing'ae. Mm.
Lakini ukienda ukifanya, ukiingia, hata kama umeingia hiyo kazi kupitia na njia ya mganga, na wewe ukikaakaa unastahili pia urudi wapi? Huko huko tu kwa mganga.
Huko huko kwa mganga huko. Yes.
Utakaanga ukienda huko unamwambia enyewe kazi niko nayo, lakini saizi wameanza kuniinukia.
Eh.
Anafanya kitu tena.
Na lazima pia uko na kakitu utakuwa nafanya. Mhm.
Unaenda huko unainua madhabahu yako, unarudi tena, ikiharibika tena unaenda huko.
Okay. Okay.
Umenielewa?
Mm.
Na ile siku utasimamisha kwenda huko, na wewe njia zako za kazi kabisa utakuwa umezifunga na kifuli, hakuna wakati utanini, kwa sababu mganga ndio alikuwa anakusaidia.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hata sasa tuseme sasa ile tu bahati ya kimungu sasa ati uipate, hautaipata kwa sababu uliharibu wakati ulienda wapi?
Yeah. Mm.
Ulienda huko.
Mm.
Na sasa hizi mtu akitoka alikuwa ameingia kwa devil worshiper, na ukitoka lazima na wewe ujue ya kwamba ukitoka zote hizo zenye ulikuwa nazo zimeisha, utaanza upya na Mungu.
Yes. Yeah. Yes. Mm.
Hautasema ati sasa ati hata nikitoka sijui nini, nilikuwa na hii nilikuwa na hii, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Utaanza upya na Mungu.
Mhm.
Yeah. Hiyo ndio inakuanga unapata watu wengi, mtu ametoka mahali imeisha, mtu anashangaa, mambo kama hizo.
Mm. Yeah.
Lakini kuna wengine
Mm.
mtu ameombewa,
Yeah.
amefanyiwa deliverance,
Mm.
mambo ya kutoka.
Yeah.
Watu ambao wameingia kwa devil worshiper wakiombewa na mtu akitoka huko, maybe tuseme ameokoka sasa anatoka, sio deliverance peke yake, anahitaji deliverance na counseling.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Deliverance na counseling.
Na cancel. Yeah.
Counseling ni anapata mtu wa kumuongelesha, kwa sababu wale watu hata wakati utakuwa unaombewa wanakuongelesha, wanakuambia hivi hivi hivi, tutakufanyia hivi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na wewe lazima hata kama utaombewa unapata nafasi ya kufanyiwa counseling, unaambiwa hivi ndivyo iko, hivi ndivyo iko.
Mm. Yes. Mm.
Ukiamka hivi upate ile akaunti yako yenye unaangalianga hivi unaona iko na milioni 10 na upate hakuna, usistuke.
Mm. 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 Mhm. Unamwandaa.
Unamuandaa, unamprepare, kwa sababu kuna wengine mtu alizoea akitaka kwenda mahali amezoea kwenda na gari, mambo kama hiyo, amekuja amestukia hakuna, na unaendelea kumuombea, si atapatwa na depression?
Mapema mapema. Mm. Yeah. Yes. Mm. Yes. Eh, si ndio?
Hajazoea
Hajazoea maisha.
hajazoea hiyo maisha.
Mtu amezoea kuendesha sasa anaanza kutembea mguu. Mm.
Sasa umemwongea, kuna shida ingine sasa.
Mm. Mm.
Lazima akifanyiwa deliverance anafanyiwa counseling.
Mm. Mtu anataka kujua what was your turning point now? Before utoke.
Sasa
Nini ilikusukuma mpaka sasa ndio uanze kufikiria kutoka, ama nini ilikufanya mpaka utoke? Ama kulienda aje ndio ukatoka?
mimi hiyo ni swali mzuri sana.
Mm. Yeah.
Kitu ya kwanza, hakuna kitu ilinisukuma.
Okay.
Nikafikiria mimi mwenyewe nitoke.
Okay.
Na nilisema nikiwa huko sijawahi fikiria kutoka.
Yes.
Juu nilikuwa najua watu wanauawa.
Mm-hmm.
Chenye ilifanyikanga, sijui ilifanyika namna gani.
Mm.
Ni wakati moja nikiwa tu kuna Nairobi, nilistukia nimeenda kesha.
Okay.
Sijui penye, sikupanga hiyo siku niende kesha.
Mm.
Sikupanga hiyo Friday nitaenda kesha, ama sikujua hiyo kanisa.
Mm. Yeah.
Lakini nilistukia siku moja mwingine alikuwa ambaye ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa uko huko na uko na mwingine rafiki yako ambao ni wa kanisa.
Mm-hmm. Oh, hawana shida ukiwa na marafiki wa kanisa?
Wako na shida la but kuna ule rafiki ambaye sio wa karibu sana.
Oh.
Umenielewa? Unamuona once once.
Mm.
Kuna mtu tu nilimjuanga huyu.
Yes.
Hauzari kuwa na wale ambao ni marafiki wa kanisa, ati throughout hao mtaongea nini?
Yes. Mm.
Lakini kuna ule mtu tu salamu tu sambali, salamu sambali.
Mm. Mm. Vipi vipi? Mm.
Kwanza ukiingia huko haunanga marafiki.
Mm. Mhm. Na hata wale wenye wako huko hamtakuwa marafiki na wao?
Wenye utakuwa na wao marafiki na wao ni wale ambao mnafanya kazi huko, lakini hao sio marafiki. Ndio ni kazi.
Oh.
Hautachukua kama rafiki. Rafiki ni yule mnasenda naye mahali mnaongea mambo mnacheka.
Eh, mnajenga about maendeleo.
Mambo fulani.
Mm.
Sasa hapa mnaongea mambo ya kuangusha magari na kuua. Hapo mnacheka nyinyi mkiwa hiyo sio mambo ya kuwajenga, hiyo ni mambo ya kazi. Na mkifanya msaidi kuidiscuss.
Oh.
Juu matokeo sio yenu, matokeo
Kule.
ni ya kule. Kazi yako ni kufanya kazi.
Wa. Mhm.
Sasa unanga ati wale marafiki juu ile marafiki unajua mnaongeanga amunanga topic.
Yeah. Yeah.
Marafiki by the way wananga topic.
Eh.
Ni wanakutana baadaye mnasongea mambo yenye kupanga kufanya nini?
Mm. Kazi.
Kuongea mambo yenye iko tofauti.
Mm. Mm.
Sasa haunanga rafiki kwa sababu hiyo mambo ya siri.
Okay. Mhm.
Kuna mwingine tu ulikuwa unaona ule ni kama ameokoka, but unapata niko distance na yeye.
Yeah. Yes.
Siku moja ili happen tu nikiwa nimekaa mahali kwa hoteli, nimetulia.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa rafiki yangu
Mm. Yes.
akaniambia, we sikuje twende mahali.
Mm.
Nisikujua. Kuja twende unipeleke mahali.
Yeah. Kimichezo tu.
Kimchezo tu.
Mm.
Mimi kama ile kwenda tu nikiongeongea na simu, tulikuwa usiku kabla sijaenda kulala.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mimi sijui chenye kilifanyikanga.
Mm. Mm.
Nilijistukia niko kanisani.
Eh.
Wakati niliingia kanisani,
Mm.
sikutoka.
Mm.
Sikutoka kanisani hiyo kesha.
Haukujua unaenda kanisani.
Sikujua nimeenda kanisani.
Lakini si unasema wale wanajuanga everywhere you are going. Wale hawakujua pia penye unaenda.
Hiyo siku sijui penye ilifanyika.
Mm.
Wanajuanga kila kitu.
Yes.
Wakati nilisikia nimeingia kanisani, hata sikuomba.
Eh. Yeah.
Nilienda rafiki yangu ndio aliniambia.
Mm.
Nilienda nikatafuta kiti hapo ya nyuma, nikakaa na nikalala.
Mm. Yeah.
Watu wanaabudu, wanaomba, mi nimelala, mi nimelala.
Yes.
Asubuhi ndio aliniamusha.
Eh.
Ah, wewe hata ulikuja kesha hujaomba nini? Twende.
Yes.
Sasa hiyo kuingia kanisani sijaweza kuomba, kumekuwa na confusion fulani.
Mm. Yes. Mm.
Kuna roho wa Mungu ambaye alikuwa ananifuta, anapigana na hizi vitu zingine.
Mm. Mm.
Unapata sijaenda mission, but niko hapo tu katikati, nimefanya tu nimelala, kwa sababu pale kanisani hizo vitu hawezi kuja hivi kuattack, kwa sababu pia kuna madhabahu ingine ambayo ni madhabahu ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Yes.
Unapata kuna ile confusion, but mimi kwa sababu bado niko katika upande mwingine, hata kama nimeingia sijafanya chochote, nimefanya tu kukaa hapo tu nimelala.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa hiyo siku ingine mchana ndio
Mm. Mm. Hii usiku kwanza tueleze wakati uliingia kanisani, maana umeingia kwa kingdom ingine, nini ili happen?
yenye ilihappen kanisani, siwezi elezea yenye ilihappen kwa sababu mimi mwenyewe penye niliingia, niliingia nilistukia asubuhi nikiamshwa, nikiambiwa nimelala the whole night.
Eh. Kwa nini? Mm. Wa.
Kwa hivyo hiyo usiku sikujielewa,
Mm. Mhm.
sikujua mkesha imekuwaje.
Yeah.
Na sijaenda upande ule mwingine.
Uh.
Mimi nimeenda kesha na nikakaa nimelala.
Mhm.
Asubuhi yake nikaamushwa.
Mm. Yeah.
Lakini wakati niliamushwa, na nililala tu kwa kiti, Niliamushwa ndio tutoke kesha.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nilikuwa nimesikia nimechoka.
Okay.
Nikashindwa na kwenda kazi. Tulikuwa tunaenda kazi Saturday, half day.
Mm. Yeah.
Instead ya kwenda kazi nikaenda kulala.
Mm.
Kulala sasa kwa nyumba tena.
Mm. Mm.
Juu nasikia mwili umechoka.
Mhm.
Nilipoenda kulala ndivyo niliona nimeenda sasa
Mm.
under the sea.
Mhm.
Alafu wakati nilienda under the sea, ndio niliona wale wakubwa wangu ambao uko, unajua hapo kuna kuanga na kuna ule mkubwa ambaye ni mkubwa kabisa, kuna mapembe, kuna wengine hapo ambao wanatusimamia.
Mm. Mm. Mm.
Wakaniinukia sana,
Mm.
wakasema sasa wewe, wakati umefika, hakuna chance, wakati umefika sasa tukuue tumalizane na wewe.
Mm. Eh. Kwa sababu ulienda church.
Najua wao waniambia kwa sababu nilienda church, wananiambia kwa sababu jana usiku umetuletea shida kubwa katika ufalme wetu, umetuletea shida kubwa, umeanza kuharibu vitu katika ufalme wetu
Mm. Oh. Mhm.
jana usiku. Wao wasemi direct kwa sababu ulienda nini, hiyo ni wewe mwenyewe ujijazie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jana usiku
Ulileta matatizo.
umeleta matatizo katika ufalme wetu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe tutakuua. Sasa hakuna nafasi tena.
Yes.
Sasa hiyo ni Saturday.
Eh.
Kwa nimeenda kujiwekelea.
Eh.
After kujiwekelea hivyo, kukaa ndio nililala, nikaona nimeingia huko, nikaambiwa hiyo mambo zote.
Mm. Yes.
Ikafika huko saa, ikifika nikalala, nikaamuka huko saa 7.
Eh.
Na nimeambiwa nitauawa.
Mhm.
Saa 7, saa 8.
Eh.
Kuamuka ile maneno, kwa sababu saisi siko katika ufalme wao sana.
Mm.
Kuna penye akili ya, yani siko, hawako upande wangu. Niko kwenye ufalme wao, lakini hawako upande wangu.
Mm. Yes.
Sasa wanataka kuniua.
Yeah.
Unapata wana control mawazo yangu.
Mm.
Wana control mawazo yangu, unapata ile nyembando nafikiria ni wao wanataka nifikirie hiyo chenye wanataka.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mi after kuamka,
Wanakuinukia sasa. Mm.
wameniinukia sasa.
Mm.
Mi after kuamka juu mwili ulikuwa umechoka sana, nikitoka kwenye ile mkesha kwa kanisa, nimelala, nimeambiwa sasa hakuna chance nitakufa.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nikasema sawa.
Eh.
Na ujue nimetishiwa, nimeambiwa sasa mara ya kwanza tulikupea kazi, tulikupea nafasi na ukafanya kazi ukachapa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini saizi jana usiku umeharibu vitu zetu katika ufalme wetu.
Mm. Yeah. Mm.
Saizi hakuna chance.
Mhm.
After kuniambia hivyo, kulala kuamka saa 7 saa 8.
Mm.
Nimeamka nikiwa bado nimechoka.
Mm.
Saizo after kuamka nikasikia kifua imefungana. Unaona kifua penye inafungananga, unapata nikipumua nilikuwa nafanya hivi.
Mhm.
Nikaanza kupumua hivi.
Mm. What?
Hata nikitembea.
Mambo yameanza kuharibika sasa.
Hata nikitembea.
Mtumishi, tunashukuru Mungu.
Mungu si ni mwema.
Eh.
Hata nikitembea.
Eh.
Sasa nikawa natembea nikipumua. Nikikaka
Wow.
nasikia kifua imeshikana.
Mm.
Enye ilifanya hivyo juu imeshikana, kwa akili zangu sikujua ni wao wameanza kuniua.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nikaenda hospitali, nikapigia babangu simu, nikamwambia sisikii vizuri.
Oh. Eh. Yeah.
Nikamwambia niko na shida ya kupumua.
Mm.
Kaniambia ati nini shida ya kupumua? Nikamwambia penye nasikia mwili iko weak na nimechoka na niko na shida ya kupumua.
Mm. Eh.
Wakati alisikia hivyo, akaniambia basi wacha nikuje.
Mm. Eh.
Na mimi akaniambia kabla nikuje, tafuta mahali hospitali uende, utanipigia simu.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Mimi nilikuwa nakaa kwa kijiji kwa Ruben. Nikatembea kwa barabara nikipumua sasa namna hiyo.
Mm.
Nikaenda daktari mwingine wa chemist nilikuwa pale namjua.
Mm.
Nikamwambia daktari, nimekuja, niko na shida ya kupumua.
Mm. Mm.
Akaniambia, naona hata wewe hakuna haja tushinde tukisikiza.
Mm. Mm.
Wacha nikudunge sindano nikusaidie tuone yenye hiyo kama itafungua hiyo kifua.
Mm. Mm. Eh.
Daktari haraka haraka Akaniweka ndawa kwa mkono, sindano haraka haraka, mwana niweka, mwana niweka, mwana niweka.
Mm. Eh. Mm.
Ndio nasikia tuka usingizi bado nikipumua hivyo.
Mhm.
Baadaye mi sijui penye kulienda.
Mm. Mm.
Baadaye sijui penye kulienda.
Mm.
Nilikuja, niliacha nikiwekwa ndawa.
Mm. Eh.
Baadaye nilikuja kustukia baba yangu mwenye tulikuwa tumeongea na simu, hajajua ile hospitali yenye nimeenda.
Mm. Eh. Mm.
Lakini wakati alikuja akiteremuka, akienda kwa nyumba, ndio aliniambia alipata mahali watu wamesimama wakiangalia mtu ambaye inasemekana amekufa juu akiwa nimewekwa kwa corridor.
Mm. Mm. Yes. Eh. Eh.
Juu hizo chemist za vijiji inakuanga tu karoom kamoja, unapata hiyo matibabu.
Yeah.
Na unapata kuna corridor huko kwingine kuna watu wanakaa.
Mm.
Sasa wakati daktari aliniweka ndawa, niliambiwa wakati aliniweka ndawa akaona nimeanguka na nimelala, yeye alinitoa akaniweka hapo kwa corridor na akakimbia.
Yes. Hey. Aliona we nimeua. Eh.
Akashindwa kwani nimeweka ndawa gani?
Yes.
Akakimbia.
Eh.
Sasa yeye wakati alikuwa anateremuka, mzazi wakati alikuwa anateremuka akingoja simu yangu, ndio alipata mahali watu wamekusanyika.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Sasa akasimama angalie ni nini, akapata sasa ni mimi hapo.
Ish.
Akarudi akachukua simu ya, akatoa simu kwa mfuko juu sijielewi, akachukua juu alikuwa ananipigia simu sishiki.
Mm. Mm. Eh.
Akauliza wapi yule daktari wa hapa, na yeye akasema daktari alikimbia, alifunga chemist na akakimbia.
Eh. Akasonga.
Akasonga mbele. Nikaachwa kwa hiyo corridor ya nini.
Eh.
Hai. Baadaye after niliambiwa after 2 hours ndio niliamka.
Mm. Mhm.
After kuamka sasa huyo baba sasa watu wamenielezea hivyo, mzazi nimeona ako hapo.
Mm. Eh.
Akaniuliza shida ni nini, kamwambia ile shida ya kupumua, bado napumua vile tu.
Eh. So dawa ikusaidia.
Bado napumua vile.
Mm.
Na then baadaye after kuamka, mwenye nilijua tu ni mzazi.
Mm. Mhm.
Na bado nasikia penye nilikuwa nasikia.
Mm.
Na hii penye nililala mimi mahali niliona tu huko nini tu, nilikuwa naona watu wamekufa kufa, mambo kama hizo.
Mm. Mm.
Watu wamekufa kufa.
Mhm.
But sikumbuki kama ni wale watu ambao wa nini bado wameniambia wamenini.
Mhm.
Nilikuwa naona watu wamekufa, lakini unaona kichwa kando, sijui mwili kando, vitu kama hii.
Mhm. Mhm.
Yenye nililala hapo chemist, daktari akafanya nini? Akakimbia.
Akakimbia.
Mimi nilala nikaanza kuota.
Mhm.
Sasa akanichukua.
Mm. Yeah.
Akaniambia hii mambo mahali naweza saidika ni Kenyatta.
Yeah.
Nikapelekwa hospitali ya Kenyatta. Jua sasa sisemi
Shida ni nini?
hapana, mimi hata mimi naona shida ni mwili iko na shida.
Mm.
Sise ile mambo ya huko wenye wameniambia wameniua huko, si hakuna mahali naona wameingilia. Kwa sababu huko ninge expect wakuje na panga ama waniite nikiwa nimelala, waniite wanikate.
Eh. Okay.
Umenielewa eh?
Mm.
Lakini saizi mchana naona mambo ya mwili inanisumbua, hii naona ni mambo natural.
Mm. Mm. Magonjwa tu.
Hii ni magonjwa tu. Sasa mimi huyo nikapelekwa Kenyatta, kupumua iko na shida, I breathe hivi hivi, napumua na nguvu. Nilipopelekwa Kenyatta tena kabla nikiwa huko Kenyatta, shida ikarudi ikaongezeka. Ikawa roho yangu inapiga na kasi.
Mhm.
Inapiga, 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 inapiga.
Yes.
Kupumua tena iko na shida.
Mhm.
Mwili inaisha nguvu.
Yes.
Sasa wao wanasikiza, wanasema yenyewe inapiga sana na sio kawaida. Hii kitu kama hii hatujaona mtu mwenye ako na hii nini.
Eh.
Hii ingine, hii mambo ingine ya kupumua. Kwa nini unapumua hivyo? Kifua inasikika iko sawa.
Yes.
Hatuelewi.
Mm.
Wanasema kulingana penye iko, wale Mungu alisaidia kidogo.
Mm. Yeah.
Wakasema tunaweza kudunga sindano penye inaonekana hii roho yako inapiga na kasi na penye inapumua.
Mm. Yeah. Yes.
Ifaa tukue tunataka kukuletea shida ingine mingi.
Eh. Eh.
Tu kwanza tujaribu umeze ndawa tutulize.
Yes.
Nikajaribu pale, nikapewa ndawa, nikajaribu kutuliza, wajaribu kutuliza. Nikakaakaa pale waniangalie. Wakaniambia kwanza hatutakuadmit, kwanza acha tukuangalie.
Yes.
Unaona katika emergency. Nilikaa hapo emergency kutoka asubuhi mpaka jioni. Nikiangaliwa tu. Nikiangaliwa, hakuna kitu ina change. But wanasema kulingana hivyo penye ina nini, roho yako inapiga na penye unapumua.
Yes.
Mtu akifanya hivyo anastahili kuwa amekufa.
Haki.
Hiyo masaa yote.
Mhm.
Kukaakaa ile unapatanga watu, unapata babangu ako na rafiki yake amemwambia kuja, tuko mahali fulani hospitali nini.
Yeah.
Katika hiyo hali tuko hapo emergency, kwa kuja jamaa mwingine. Shinda ni nini nini nini. Na wakati mwingine wa Kristo wakienda kuona watu, kama kuna mtu ambaye ameokoka, unapatanga kuna ule anarusha maombi.
Mm.
Mi nikaombewa, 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 nikaombewa nikiwa hapo.
Mm. Mm.
Nikasema ai, ai, ukiomba nasikia roho imetulia kidogo.
Oh.
Nikiombewa ili penye nagonga gonga inatulia.
Mhm.
Na daktari anapima anasema yenyewe imetulia tulia.
Eh.
Sasa kupitia hiyo nikapewa ndawa, nikaambiwa juu imetulia tulia, hebu endeni nyumbani mkuje kesho.
Yeah. Yeah.
Tulipoenda nyumbani, nilienda kwa kina babangu, alikuwa anakaa na huko Mathare.
Yeah.
Tukaenda tukatulia hiyo usiku, lakini hiyo usiku sikulala.
Yeah. Yeah.
Nilimwambia nilienda, unapata ni usiku. Akiwakisha stima, namwambia ai, ai, si wachane na stima.
Mm.
Ikaa hivyo.
Mm.
Najua mimi bado, kumbuka bado naona kama mchana.
Mm. Mm.
Umenielewa eh?
Mm. Kwa sababu wewe ni wa huko.
Kwanza hii stima ndio hii ndio naona hii ndio naona kwanza inaleta mwangaza ingine mingi nini ya kazi gani?
Eh. Mm. Mm. So hata mtu akizima stima unaona tu kila kitu vizuri. Eh.
Namwambia mbona unashinda unawakisha stima?
Mm.
Si ache tukae hivyo.
Eh. Mm.
Anasema wewe unasema hivyo utakulia kwa giza. Na nyamaza.
Utakulia kwa giza.
Na nyamaza.
Sawa sawa.
Oh, nakumbuka, oh, kuna mambo haistahili kusema hapa.
Mm. Mm.
Na nyamaza.
Mm. Unatulia tu.
Natulia tu.
Mm.
Ai, juu mimi nilikuwa nimezoea.
Yeah.
Najua ukikaa kwa nyumba yako na kuna penye umeingia huko.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nimezoea nakaa tu bila stima.
So kwako ulikuwa tu unaingia, unachota maji nini kwa giza.
Ati kwa giza ama unaona tu vizuri.
Si ndio? Yani ni giza lakini wanaona.
Mimi niko sawa, kuna mambo natokea.
Kuna macho ingine unapewangu ama nini?
Niyo tu napatanga kuna penye
Wewe umekuwa kama kishetani fulani.
yes, kuna penye unaona tu unapata hata wewe mwenyewe ujielewi.
Mhm. Eh. Oh. Mm.
Ndipo wakati nilianza kuona mimi sio wa kawaida, niyo mambo.
Mm.
Hata kuna msichana pia mwingine alikujanga nikimwombea, anajaribu pia yeye alikuwa ameingizwa.
Oh. Mm. Mm.
Kuna msichana fulani alikuwa amepeanwa na baba yake.
Mm. Eh. Mhm.
Sasa yeye, unajua wakati umeingia huko unapata macho iko na nini, watu wanaogopanga kusema.
Mhm.
Kuna watu wengine unapata mchana wanaona kama usiku, wanaona kama mchana.
Mhm.
Unapata huyo mtu naogopa kusema juu ataitwa pepo.
Mhm.
Watu utafanywa kuongope.
Mm.
Sasa nikimwombea ndio nilimuuliza mchana, niambie ukweli kama usiku unaonanga, na niambie yenyewe naonanga.
Mm. Okay.
Ndio sasa utajuanga penye utanini.
Mm.
Juu ufanyie huyo mtu deliverance na ukose kumaliza nguvu za macho, hakuna siku atakuanga amefunguliwa.
Mm. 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 Oh. Turudi hapo kwako.
Sasa mimi nasema hii mambo ya kuhakikisha stima si acha tu nini, akaniambia wewe utakula kwa giza.
Yeah. Eh.
Sasa nikakumbuka nikatulia.
Yes.
Sasa ndio baadaye tukambaanda ya kukula hiyo usiku nini, nikakaa hapo tu nimetulia.
Mm. Yeah.
Ujue sasa wale hawanipei kazi, hata kama ni ndoto zenye naota tukiwa maybe yani na watu ambao wanakufa, wamekufa, ndio naona tu watu wenye miili iko kando na vichwa ziko kando.
Mhm. Mhm. Oh. Oh, unajipata uko hapo.
Najipata niko hapo mimi nawaona, hizo ndio wananiletea.
Mhm. Mhm.
Wakati wote. Na ujue wakiniletea hivyo nastuka nasema aya, waliniambia ataniua.
Mm.
Kwa hivyo atanikata hivyo.
Oh.
Hiyo siku ingine.
So hizo ni vitisho wanakutishia sasa, wanakuonyesha pia utauliwa hivyo. Aha.
Sasa hiyo siku ingine bado ile shida yangu ya roho kugonga, ya kupumua bado iko.
Eh. Mm. Yeah.
Nikaenda hospitali ingine iko hapo karibu na Muthaiga ya masista hapo Survey ya Catholic.
Yeah.
Tukaona Kenyatta ni mbali, wacha twende hapo.
Yeah. Mm.
Na asubuhi tukaamuka. Baada ya kuamka kwenda hapo, ule mtu mwenye aliniombeanga pasa mwingine hapo akakuja pia akapiga ile maombi yake kabla twende hospitali. Kwenda hospitali nikaenda nikaulizwa shida, nikawaelezea, nikawaambia mwili inaisha nguvu, nikawaambia wakati mwingine roho inagonga sana, nikawaambia hiyo mashida. Lakini baadaye wanasikiza, wanapima, wanapima. Kuna magonjwa, kuna watu wanaweza kuwa magonjwa imeletwa na mapepo, haionekani. Hata aende hospitali gani, apimwe nini, magonjwa zingine za kimapepo ukipimwa huwa haionekani. Kuna magonjwa natural na kuna wengine inaletwa na mapepo.
Yeah. Mhm.
Natural ni ile ambao inaweza letwa na chakula yenye umekula, inaweza letwa na maji yenye umekunywa, inaweza letwa na environment ambao unaishi.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Na kuna zingine za kimapepo,
Na hiyo ukipimwa itaonekana.
hiyo kipimo itaonekana.
Yes.
Na pia hiyo hata ukitibiwa itapona, na pia hata Mungu anaponya.
Itapona. Mhm. Yeah.
Lakini kuna ingine ya kimapepo imeingia kwa mwili wako, hata ukipimwa haitaonekana.
Yeah. Yes. Mhm.
Na kuna ingine bado ya kimapepo, hiyo unapata ukipimwa inaonekana, lakini bado ni ya kimapepo.
Yeah. Eh. Eh. What? Ni tricky.
Juu umenielewa?
Eh.
Hizo vitu ziko tricky sana. Juu mtu anaweza rushiwa pepo ya roho ya kimapepo, hata kama ni shida, roho ya kansa, na ikipimwa inajiita kansa.
Mm. Eh. Eh.
Lakini wakati unakuja huyo mtu anaombewa, ile roho inasema sisi ndio tunajiita hiyo ugonjwa, sisi ndio tunajiita kansa, sisi ndio tunajiita pressure, sisi ndio tunajiita diabetics, na inatoka kama roho na inaisha.
Eh. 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 Mm. Oh. Okay.
Na kuna ingine bado haionekani.
Okay.
So ni vizuri katika magonjwa zote mtu anapitia, hata ikuwe ni natural, hata ikuwe hujui nini namna gani.
Mm. Yes.
Unaona, hata kama mtu anatumia magonjwa gani, ni vizuri una involve maombi kwanza.
Yeah. Eh. Maombi. Prayers.
Prayers.
Yeah.
Hata kama hujui ni natural ni nini, juu at the end of day Mungu ndiye anaweza akakuponya.
Mm.
Sasa chenye kilifanyika, wale nikiwa huko hospitali hiyo ya masista hapo mbele ya Muthaiga, shida ingine unapata roho ikinduda sana, inafika mahali sisikii hapa, inatoka hapa inagonga kwa mguu, nasikia sasa inagonga kwa mguu.
Yeah. Mm. Eh. Aje sasa.
Sina, imeama.
Imehama. Eh.
Naambia daktari ile penye ilikuwa inagonga sana hapa haiko hapa, nasikia imeenda kwa mguu.
Mm. Mm. What?
Na wao
Mm.
kifua walisikiza haikupatikana chochote, lakini wakisikiza roho alikuwa anasema inagonga.
Eh. Mm. Eh.
Baadaye wakati niliwaambia imehamia kwa mguu, wakasikiza, wakasema na yenyewe ina nini, wakaniangalia
Eh. Wacha. Wakashtuka.
wakasikiza na hizo vitu zao.
Wakashtuka.
Niliwalazimisha nikwambie hebu sikiza hapa.
Eh.
Hapa ndio inagongea hapa.
Roho imehama ya huku. Eh.
Akasikiza, wakaniangalia.
Mm. Kashindwa huyu ni nani?
Huyu sasa, nilikuwa na daktari mmoja ambaye alikuwa mama.
Eh.
Akauliza, mzee wenu kwenu ni nini?
Mm. Mm.
Kuna kuanga na majini?
Ai.
Na alikuanga bado sister.
Eh.
Kwenu kuna majini? Sijui huyo mama kwa nini aliuliza hivyo.
Mm.
Babangu akasema hatujui.
Eh.
Kwenu kuna uchawi?
Mhm.
Hatujui.
Hawajui wewe majini mwenyewe uko hapo.
Huyo najua nao hiyo hospitali hao ndio tu Mungu aliwasaidia kiasi.
Wewe. Eh.
Nao wanaombanga.
Wewe mwenye unatumikia majini uko hapo.
Niko hapo sasa.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Eh.
Sasa huyo ndio alianza, akaanza kuleta vitu zingine ambao ni kama tunasaidi tunini hivyo.
Eh. Mm. Eh. Mhm.
Hasa huyo sister akasema, Kulingana na hii, hata kama tunasikia nini na kuna hiyo mambo ya kupumua penye anapumua, hebu hii mambo muende muhusishe Mungu.
Eh. Mm. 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 Yes.
Muhusishe Mungu hii mambo ya hii magonjwa, muingilie katikati sana kwa sababu ya Mungu.
Mm. Haingililie kati. Mm. Mm. Yeah.
Na akasema juu na mimi niko kazi na amenielezea hiyo shida, bado nitampea dawa ya roho na dawa ya kufungua kifua.
Mm. Yeah. Yeah.
Juu anasema bado anapumua hivyo, hata kama tumesikia hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Sasa mimi nikaandikiwa dawa.
Mm.
Kuandikiwa dawa penye nimeulizwa kufika nyumbani, nikakaa hivi nikakumbuka hiyo mambo ya majini nini, nikajua sasa ni zile vitu huyu ako na fununu alijua ni zile vitu wamepanga.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Juu kwa nini roho igonge kwa mguu?
Mm.
Ni zile vitu wamepanga.
Mm.
Sasa mimi nikaangalia hivi, nikaambia baba yangu, mimi nataka ufanye kitu moja, unipeleke nyumbani nikakufie huko,
Mm. Ish.
kwa sababu
Mm.
nimeona sasa wale wakati waliniambia wataniua, nimeona na kweli sasa wataniua.
Mm. Eh, walikuwa wamekuambia already.
Walikuwa wameniambia already.
Walikuwa wamekupea warning.
Walikuwa wamenipea warning.
Yes.
Na saa hizi penye tumeenda hiyo, nimetoka Kenyatta, nimeenda hospitali nyingine, nilianza chemist, yule daktari akakimbia.
Roho ikahama.
Roho ikahama.
Mm.
Sasa hapa penye mambo ya roho kuhama, sasa ni wale sasa wameanza.
Eh. Wameanza. We.
Kwa hivyo najua aliniambia mtu lazima anakufa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pia mimi nimekubali.
Yes.
Kaambia mzee baba yangu, wewe nipeleke nyumbani nikakufia huko.
Mm. Mm.
Akaniangalia akaniambia, kwa nini wewe unasema hivyo?
Mm.
Nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani. Sitaki niwasumbue na unaona saa hizo niko na roho ngumu Na nimekubali sasa kukufa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sitaki niwasumbue na hii gharama.
Yeah.
Hizi nikikufia hapa itabidi mwili muipeleke mahali fulani.
Yeah. Mm.
Na then ita mambo ya kukuja kuhamisha ndio mazishi mkafanyia nini.
Mm.
Ushaona mtu akijisika akiwa hai.
Mhm.
Ndiposa unaonanga kuna watu wengine wanakuanga wameingia kwa shetani.
Mm. Mm.
Na kwa sababu wameingia huko, yeye mwenyewe akijua masiku zake zimekaribiana, ile wakati alikuwa amekula mali ya shetani nini, na alikuwa ameambiwa atakufa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hata mtu anaambiangwa hata siku tarehe yenye watakuja kukua, hata mpaka masaa.
Masaa. Mm.
Ndiposa ushaona we watu wakijitengenezea genesa, sanduku, hata shimo yake anasema ichimbwe, inapakwa rangi akiangalia.
Mm. Sanduku. Nata. Eh. Eh.
Mnashindwa hao watu ni aina gani? Wengine wanakuanga wameingia kwa shetani na wamekubali.
Mm. Oh. Okay.
Umenielewa?
Kaa hivi.
Wamekubali.
Mhm.
Wamekubali hiyo mambo, wamekubali sasa hata mambo ikuwe namna hiyo, haina shida.
Eh. Yes. Mm.
Ushaona watu aina hiyo?
Eh, tumeona hata kwa news.
Kwa news watu wanasema mimi nikikufa ni siku hapa.
Mm. Mm. Amejitengenezea nini yake.
Anajitengenezea nini?
Mm.
Anakaa anaambia fundi hapa hujatengeneza vizuri.
Eh, nyorosha pale.
Nyorosha pale paka hii rangi, na anasema nataka kufanya hivi na hivi na hivi.
Eh. Yes.
Hasa kuna watu wengine pia wanakuanga wameuza soul zao.
Mm.
Wamejiuza hata wakikufa wako nini, wanafanyanga namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Wamejitengenezea kabla.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nikafika mahali sasa nilikuwa na hiyo roho ya kusema sasa nipelekwe nyumbani nikangojee huko juu tayari dhireti penye nini 1 2 3 na zile vitu yenye nikilala naona watu wamekufa, vichwa ziko kando, miili ziko kando, mambo kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikapelekwa nyumbani kwetu ni Mwea,
Mm.
nikaenda huko nyumbani nikawa nakaa huko, lakini bado kaambiwa niendelee na hizi ndawa.
Yeah. Mm. Mhm.
Lakini ndawa zenye naendelea nazo ni za hapa hiyo hospitali yenye nimechukua juzi, hii ya iko hapo karibu Muthaiga.
Mhm.
Juu wakati tulitoka kwa Kenyatta, tulienda na hizo za Kenyatta tukapeana.
Yeah. Mm.
Hii ndio nilikuwa nimepewa. Akasichukua, akasema msimamishe kutumia hii, tumia hii na hii, na akatuongezea yake.
Yeah. Mm.
Juu huwezi kunywa dawa ya hospitali mbili.
Yes.
Sasa mimi niko nyumbani nikaambiwa bado niendelee na zile ndawa nilipewa nini?
Yeah.
Na daktari.
Yeah.
Huko nyumbani kukawa kuna marafiki wa mama yangu. Walikuwa naenda kanisa ingine huko ya kiroho. Sasa si wamesema tunataka tutembee, tukuje tuone mtoto wako.
Yeah. Yes.
Mi usiku tu naona watu wamekufa, picha ziko kando, vitu kama hiyo. Wakati hao watu walitembea, bado niko na ile mambo ya shida.
Mm.
Wakatembea siku moja tukakuwa na ushirika ya maombi.
Ya maombi. Mm.
Mimi sasa, juu mimi ndio niko na shida na mimi ndio mgonjwa, nimeketishwa hapo katikati.
Mm. Mm.
Wao wako hapo wananisunguka, wanaomba, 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 wanaomba.
Mm.
Mimi sikatai maombi, lakini najua wanafanya kazi bure.
Mm. Mhm.
Juu huko mtu atokangi
Mhm.
lazima akufe.
Mm.
Sasa hiyo ndio mimi naamini.
Mm.
Lakini nasema maombi sio mbaya, wacha ni join. Lakini nilikubali wale wafanye nini? Waniue. Sasa baadaye ndio hiyo mambo ya maombi wakawa wananiambia sikubali uokoke. Mimi kitu ingine inaniambia sasa nikikonfesi maombi ya kuokoka ndio wale watu wataniua haraka.
Mm.
Na mimi walikuwa wamepanga kuniua polepole.
Mhm.
Na waambia hapana, sio leo nini, sio leo.
Mm.
Mi nasikia ni kama nakufa, sitaki kuokoka.
Yes.
Tunabishana mambo kama hiyo.
Mm.
Baadaye kesho nikawaambia kujeni kesho mniombee tena.
Mm.
Na kesho sasa nitaokoka, sio leo, kesho, kesho.
Mm.
Wakaomba tu, wakaomba, wakaniombea, wakaniombea hapo nikagaragara.
Mhm.
Kesho sasa wakakuja.
Mm.
Unajua wakati mwingine mtu akiwa amefungwa na ameingia sana kwa shetani, kuna watu ukimuuliza utaokoka, anasema hapana, wacha kesho, kesho mimi ndio nitajileta.
Mm. Mm. Yes.
Hao watu wanakuanga na mapepo sana. Wenye wanairishanga kuokoka, hai, wanakuanga na mapepo sana.
Mm.
Hata mtu anaweza kuambia kesho masaa fulani, ama kesho nitakuraukia.
Yes. Eh. Mm.
Saizi hapana, saizi kuna kitu nataka nifanye.
Yes.
Hao watu wanakuanga na vitu zinawacontrol.
Mhm.
Hao hizo vitu haziwezi waruhusu waokoke dakika hiyo.
Yeah. Mhm.
Mimi nikasema kesho, leo hapana.
Mm.
Sasa hiyo usiku wakati waliniombea
Mm.
na tumepanga tena mambo na kesho watakuja, juu wameona hapa kuna kazi na huyu mtu ni kama ako na mapepo na hataki Mungu ni nini.
Mm. Yes. Yes. Yeah. Yes. Mm.
Usiku wale watu ambao maybe wenye walikuanga na wao huko, tulikuwa na wao kwa devil worshiper.
Mm. Yes.
Nikiwa nimefunga nyumba yangu, nimefunga na kifuli na nimelala kwa kitanda,
Mm.
nikaona wameingia.
Eh.
After kuona wameingia, nikastuka.
Mm. Yeah.
Nikaangalia kwanza mlango, nikaona bado umefungwa,
Oh, ile ni kifuli bado iko hapo.
kivuli bado iko hapo, na kuna watu wanne wamesimama hapo mbele ya kitanda yangu.
Mhm. Mm.
Nikacheka, nikauliza mmeingilia wapi? Wakaniambia hai, unadhani sisi tunakuwa tunafungiangwa?
Mm. Mhm.
Wakaniambia tulikuambia tutakuua.
Mm. Mm.
Anju saizi kuna watu unaita huku ati wanakuombea, unaona kama wanakusaidia, sasa ndio tutakuua haraka.
Mm. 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 Mhm.
Kesho uwasimamishe, usijaribu kuomba na wao.
Mm. Mm.
Ukiomba na wao hiyo siku tu yenye utaomba na wao hautakaa, ndio tutakuua the same night.
Mm. Mm. Mm.
Na wakapotea.
Hiyo ni threat.
Ni threat.
Mm.
Na wakapotea.
Yeah.
Wakati walipokuja,
Mm.
najua watu wakati mwingine unapatanga wakienda mahali ambao wameokoka nini, hata kabla mchasalimiana kidogo, kuna wale wanaanzanga damu ya ye
Yeah. Yeah. Nyimbo nyimbo kwanza.
tuma nyimbo kwanza.
Kushikisha shikisha.
Wameingia hivi muko salama damu.
Yeah.
Nikamwambia nyamaza kwanza, nyamaza.
Yeah. Mm. Eh. Mm.
Nataka yani, nikasikia na mi kitu ingine, nikasikia nikaona hii kitu nimekaa nayo sana.
Mm.
Kwa nini nisishare na mtu mmoja?
Yeah.
Juu tayari nimeambiwa bado nitauliwa.
Yeah.
Na nikawaambia nataka mtu mmoja tuongee kidogo.
Yeah.
Ukaniambia ongea na huyo mzee pale.
So mkatoka nje ama mkabaki ndani?
Tulikuwa tuko mahali nje kwa mboma.
Yeah. Yeah.
Tukasonga kidogo.
Okay.
Tukakaa chini.
Mm.
Nikamwambia mimi, kwa nini mnataka kuniua?
Mm.
Akaniambia hapana, tunataka kukuua aje?
Mm.
Na sisi tunakuombea.
Mm.
Sisi tunakutakia mazuri.
Yeah.
Nikalia, nikamwambia hapana, mnataka kuniua.
Mm.
Mimi niliambiwa tukiomba leo nitauliwa.
Mm. Yeah.
Na sasa mmekuja na tukiomba hao watu najua wataniua.
Yeah.
Huyo mzee akashangaa, huyo pasta akaniuliza watu wa gani?
Yeah.
Nikamwambia mimi kuna sehemu niliingia bila kujua,
Mm. Yes.
na niliambiwa nikitoka huko wataniua,
Yes.
na kweli tulikuwa tunaua.
Mm.
Mzee akaniconvince, akaniambia hapana, utakufa.
Yeah.
Hapana, hao watu wanakudanganya.
Mm.
Hapana, devil is a liar.
Mm.
Nikamwambia hapana, kwanza leo ninyi mtaombea pale, lakini mimi naenda kulala.
Mm. Yes.
Mzee akashindwa na mimi akiwa peke yake.
Mm.
Ndiposa nilikuwa nasema mtu akiwa amezama sana kwa shetani ama amefungwa na mambo zingine za dunia, huwa anahitaji maombi na counseling,
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
kwa sababu kuna zile vitu yeye anajua, kuna zile vitu anafanya nini, anajua, na kuna hizo vitu zenye anajua ndio anashikilia, na nyinyi mnamletea zingine zenye ajui, mnataka asiamini aje, na zenye anajua ameona zikifanya kazi.
Mm. Anajua. Eh. Mm. Eh. Yes. Eh. Kweli? Mm, tricky.
Sasa akaita wengine wawili, akaita wengine wawili hapo, nikaketishwa chini hapo na watu watatu.
Mm. Mm. Yeah.
Wakaniambia hapana, wewe hati unasema tumekuja kuua, kwa sababu gani?
Mm.
Nikawaelezea, nikawaelezea, nikawaelezea.
Yeah.
Nikauliza, na wewe unaona aje? Sisi hatuwezi kukuua, na ukikubali Mungu, Mungu ndio anapeananga uhai.
Okay.
Tukiongea hivyo, nikawaambia, mimi niliambiwa hata nikiingia huko nikubali nikufe huko ndio nifufuke huko kwao.
Mm. Mm. Yeah.
Mzee mmoja tukiongea tukimaliza akasema, huyu mtu hata tukiongea tukimconvince namna gani hasikii, juu kuna kitu yake ilikufanga pa huko.
Mm. Mm. Yes. Mm. Pahali. Mm.
Sasa yeye sana sana dhamira zake na kila kitu iko huku, hawezi akatunini.
Mm. Mm. Yes.
Lakini wacha tukwambie kitu moja,
Mm.
sikatai umesema utakufa, na wewe ukikufa ungetaka uende wapi?
Mm. Yeah.
Hapo ndio aliniwesea.
Mhm.
Mimi nikawaambia kwa Mungu, nikawaambia basi, hao walikuambia atakuwa kubali ukufe, hata ukikufa utaenda wapi?
Mm. Mm. Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeah.
Wakaniambia juu hakuna mtu anasemanga anataka kwenda kwa shetani.
Kwa shetani. Hata kama uko huko.
Hata kama uko huko, hata kama uko huko ukachomeke, hapana.
Eh, wacha tu. Eh.
Hata ukikuwa huko wacha niame.
Wacha nihame.
Hata ukiwa huko, hata ukikula mali ya shetani usemangi nikikufa nataka niende kwa shetani.
Kwa Mungu. Kwa ufalme.
Hata mchawi hai, hata mganga hai, anasemanga
Eh. Mm. Eh. Sasa kwa Mungu.
nikikufa niitiwe pasa nisike, niende kwa Mungu.
Anataka ile maombi ya mwisho. Mm.
Nikikufa kila mtu huko juu kuko aje.
Mm. Mm. Eh, huku umeonja, kule bado.
Huko hujui kuko aje.
Yes. Mm.
Hakuna mtu anasemanga anataka kwenda kwa shetani.
Yes.
Sasa nikasema mimi nikikufa nataka niende kwa Mungu.
Eh.
Unataka kwenda kwa Mungu?
Eh.
Sawa basi, chenye utafanya hii mambo ya kufa huku nini nini, Mungu ndio ako na uhai wako.
Mm. Eh.
Wewe sisi ni kukuombea, tunakuombea, lakini hautakufa.
Eh. Mm. Yes.
Lakini yenye unatuambia kabisa lazima ukufe, hata ukikufa utaenda kwa Mungu.
Mm. Okay.
Na kwa sababu nilikuwa nimeteseka, nikasema ni sawa, wacha basi niombee.
Mm. Mm.
Kama mtu akikufa na hao ameniambia ataniua, nitaenda kwa Mungu, hata huku nimeteseka.
Mm. Yeah.
Hata si nilikuwa nitolewe kafara, kwani iko nini?
Eh. Liwe liwalo.
Liwe liwalo, niombeeni.
Niombeeni. Yes.
Sasa nikapiga magoti, nikaongozwa maombi ya toba.
Mm. Mm.
Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo nimekataa shetani, nimekataa shetani na kazi yake yote.
Mm.
Wakati nilikuwa nasema na kazi yake yote, nilikuwa nasikia ni kama kuna kitu inatokea hapa nyuma ya kichwa ngu.
Mm. Eish.
Nakataa shetani na kazi yake yote, na kazi yote, nasikia kitu hapa ni kama ngu, kichuma, yaani kitu fulani kinatoka.
Oh, inatoka. Mhm.
Hata hiyo maombi kuconfess, nikaanza kufanyiwa deliverance.
Mm. Yes.
Same night, hiyo usiku sasa tumeomba.
Eh. Mhm.
Wamenipaka mafuta, wameniambia hakuna pepo itakuja ndani mwako, sasa wewe ni kiumbe kipya.
Eh. Mm. Yes. Yes.
Wakaenda nyumbani.
Yes.
Same night usiku, wale wazee wangu wakakuja.
Mm. Eh. Eish.
Tulikuambia msikuje mambo ya ushirika, wakasimama na wakuongea mambo mengi. Kutoka hapo wakapotea.
Mm.
After kupotea, hata kama mlango imefungwa, nikaanza kuinuliwa na mattress, nikigongeshwa, na niko peke yangu, napiga nduru peke yangu peke yangu, narushwa na juu na mattress.
Mm. Mm. What? Na uko peke yako saa hizo kwa nyumba? What?
Narushwa juu na mattress, napiga nduru, narushwa juu na mattress.
Eh.
Hii
Au kutoka mbio?
saa hizo unajua sasa nikirushwa juu hivi na kitanda na mattress, sasa mimi nikajaribu kuruka.
Eh. Mm. Mm.
Unaona sasa naruka ni kama niko juu sana, nikaruka nikakanyanga chini.
Eh. Yes.
Juu ya kusikia narushwa juu.
Eh.
Nikakimbia nikachukua kifunguo nikafungua mlango.
Mlango. Eh.
Nikajua kitu kingine ikaniambia, hao watu wa Illuminati, kwa sababu wakati mwingine wanaweza kuwa paka, wanaweza kuwa nyoka.
Mm. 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 Eh. Yes.
Kwa hii wakati walipotea, walibadilika wakakuwa hizo viumbe sasa.
Mm.
Wakaingia kwa mattress yangu ndio wanihangaishe.
Oh.
Sasa mimi nikasema na mimi nitararua mattress, kama ni hizo pusi na hizo nyoka nitazipata hapo niende nisiue.
Oh. Eh. Yes.
Sasa nikararua mattress yangu.
Mm.
Nilikuwa na kuchukua kipisi
Eh.
naenda narusha nje nikidhani ni nyoka.
Eh.
Nikirusha nje naangalia naona hakuna kitu, naenda tena mattress nachukua kipisi ingine natoa nikisitafuta.
Mm. Eh. Eh. Oh.
Baadaye kesho nilifanya hiyo kazi sasa mpaka asubuhi.
Mm. Kutafutana nazo.
Nikaharibu mattress, natoa piece, na hiyo mattress yangu ilikuwa na mapisi mingi sana.
Mm.
Natoa piece.
Mm.
Asubuhi yake mama akaniuliza, ai, alipata hapo nje kumejaa pieces za mattress.
Mm. Samaki. Eh, anashindwa kwani huku kulienda aje?
Hiku kulienda aje?
Hawakusikia hata nduru ama nini?
Hata sikufuatilia hiyo.
Eh.
Mimi nikamwambia sikulala.
Eh.
Nilikaa nikirushwa juu usiku.
Mm. Mm. Eh.
Na sikushinda nikimuelezea.
Mm.
Nikamwambia hizo zenye zilikuwa zinanirusha, nilidhani ni mapepo za aina ya nyoka ama aina ya mende.
Mm. Mm.
Kuna aina za mende na zingine hata kunguni hazishangi kwa nyumba za mapepo.
Mm. Mm.
Unapata mtu hata aweke ndawa nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Hata aweke ndawa nini, hizo zake ni mapepo amerushiwa.
Yeah. Yes.
Asiwezi isha kwa hiyo nyumba za kimapepo.
Yes. Mm. Yes.
Sasa nikadhani hizo vitu ndio zilikuwa zimeingia, ndio nilitoa.
Mm. Yeah.
Ndio nikisiona life.
Mhm.
Na sahizi nitasiua.
Mm. Yes.
Juu nimeamua liwe liwalo.
Uh-huh.
Nitaua hizo vitu za mashetani.
Yeah.
Juu ni wale watu wanne wenye ambao walikuwa wamekuja na nilidhani wanaweza badilika wakuwa hao wanyama, wadudu nini, paka, nyoka.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kama walikuja na wakapotea, hao ndio walikuwa wananirusha, na wakinirusha lazima wangekuwa hao wanyama.
Mhm. Yeah. Yeah.
Sasa wameingia ndani ya mattress.
Mm.
Mimi sikupata kitu. Hiyo siku asubuhi after kukosa kupata kitu, nikamwambia mama yangu, pigia wale waombaji wako.
Mm. Warudi.
Warudi.
Kimeumana.
Waliniambia
Mm.
when you are born again you are free and free indeed.
Eh. Indeed.
Si niliokoka?
Eh.
Mbona sijalala? Mbona nimesumbuka hivyo?
So hata wewe kuona kukufa, uliona kulala tena.
Sasa naona hii tena kulala.
So kukufa.
Sasa hiyo hata sioni hiyo kunini. Si nimekubali. Si nimekubali. Unajua kuna wakati mtu unatesekanga.
Eh. Eh.
Unasema kuliko kukufa iko afadhali kuliko nini?
Eh. Kuhangaishwa, kuteseka teseka.
Kuhangaishwa.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa naona sasa hii kuhangaishwa Ndio sasa imekuwa too much.
Mm. Yeah.
Juu bado kupumua ni ile
Mm.
roho ndio hiyo inagonga sana, wakati mwingine inagonga nikiwa nimevalia kiatu.
Yeah. Yes.
Sasa nikaona hii kuhangaishwa hii imekuwa too much.
Imekuwa too much. Yeah.
Wakakuja, nikawaelezea penye kulienda kulienda kulienda.
Mm.
Tena wao wakasema devil is a liar, wakaabudu, tukaomba tukaomba tukaomba.
Mm. Mm.
Hiyo siku ingine nikasema sasa sitaenda kulala juu niliona penye wanafanya.
Mm. Yeah. Yes.
Nikasema nitakaa sitting na nikahama nyumba yangu, nikakaa kwa mama yangu.
Mm. Mm. Yes.
Tukiwa hapo hivyo sitting, tukiwa na wao, tukiwa tumewakisha ile taa ile ya grass.
Kidogo hii nimeona imefanya ting. Ni kutuonyesha hiyo ni 1 hour. Imeenda.
Yeah. Tukiwa tumewakisha ile taa ya grass,
Eh. Yes.
hiyo kitu ingekuja usiku, nikasema sitaenda kulala kwangu na tumewakisha taa, kitu ingekuja isime hiyo taa, na tuko hapo sitting na wao.
Yes. Mm. Eh.
Na after kusima hiyo taa, mi mwenyewe naanza kunyongwa nikiwa na wao, napiga nduru mpaka niko na ndugu yangu hapo.
Mm.
Nikipiga nduru, niko na mama yangu, niko na ndugu yangu, dada yangu ako hapo.
Mm. Eh. Yes.
Nikipiga nduru, ndugu yangu instead akuje, nikimwambia napiga nduru na nyongwa, na ndio hawa wamefika watu, ndio hawa.
Mm. Mm. Yes. Eh.
Unajua yeye na yangu ameokoka.
Eh.
Alikuwa anataka kuwapiga physical.
Eh.
Sasa yeye alikuwa anaamuka na anapiga nduru na anakuja ananinyonga. Anawasaidia. Anawasaidia kuninyonga.
Eh. Oh, anawasaidia kukunyonga. Wako wapi?
Ako wapi? Anakuja mahali niko anaendelea kuninyonga na amepiga nduru na anasema tunawaua. Tunawaua.
Eh, mtazamaji, mtazamaji, tuelewe tu.
Mama, na wale wengine wenye wako.
What?
Hiyo kitu nilishangaa sana. Mimi nang'ang'ana kukemea haya hawa sasa hawa watu.
Mm. Yes.
Anawakemea, niliambiangu akikuja nasema in the name of Jesus.
Jesus, eh.
Nikiwakemea in the name of Jesus.
Eh.
Bado naendelea kung'ang'ana kutoa mikono ya ndugu yangu kwa shingo yangu. Na yeye
Na ukisema in the name of Jesus wanatoroka ama wako tu?
wanatoroka wapi?
Eh.
Bado naona ifanyi kazi. Bado naona ifanyi kazi.
Eh.
Bado nasema in the name of Jesus, naona tu anakondolea macho.
Eh. Mm.
Juu kuna kiwango hata mtu akiwa ameokoka unapata we mwenyewe ukitumia, hata ukitaja hiyo jina la Yesu, kama hujaingia kabisa, hujaingia kabisa ndani ya moyo mwako, hauna ile faith na hiyo jina, utahitaji tu kama ya kawaida.
Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Wow.
Lazima ifike mahali unapata ukiitanja faith yako iko hapo.
Mm.
Jue mimi bado nilikuanga sija convert mambo ya faith.
Mm.
Mi nafanya kwa sababu nimeambiwa nifanye, lakini ile faith yangu ijaingia kwa Mungu.
Mhm.
Maandiko inasema Hebrews chapter 11 verse 6, hauwezi ukapendeza Mungu bila imani.
Mm. Kweli.
Kuna watu huku mtu tu unanyongwa na shetani tu, unapata kama faith yako haijafika mahali unafanya kitu yenye umeninia iko hapo, bado unapata kusaidia.
Mm.
Nilikuwa nasema in the name of Jesus, lakini bado unapata nanyongwa.
Mm.
Lakini mi nasema juu niliambiwa niseme, lakini imani yangu haiko huko.